Jana tulieleza baadhi ya mambo ambayo yameteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakiunga mkono rai ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Tuliona katika makamu Ibrahim wa fi qadiyati khamrin wa fi qadiyati ghairati nisa'i Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukaona vile vile katika kadhia ya wale waliokamatwa kama mateka katika vita vya Badr. Tukaona vile vile katika kadhia ya hijabu kwa wanawake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni mambo yote yalikuwa yakishuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu yakimuunga mkono Sayyidina Umar. Ndugu zangu Waislamu, lipo jambo moja katika hayo. Wakati Sayyidina Umar iliposhuka Suratul Mu'minun, Suratul Mu'minun yani qad aflaha almu'minun, aya hizi zilikuwa zikimtaja binadamu asili yake na mwanzo wake. Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Ya asli ya binadamu, mchanga, udongo uliokuwa unatasarraf lazim. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Asli hii ni Adam alayhi salam. Sasa sisi watoto wake ja'alnahu nutfatan, Mwenyezi Mungu atujalia ni matone ya manii, fi qararin makin, yakatulia katika uzao uliotulia. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma. Hizi aya zilikuwa zikishuka hivyo, kizungumzia daraja baada ya daraja ya maumbile ya binadamu. Tumemuumba kutokamana na mchanga, kisha tukajalia ni tone la manii lililotulia katika uzao. Thumma khalaqna an-nutfata alaqa, tukaumba katika tone likawa pande la damu. Thumma khalaqna an-nutfata alaqa, alaqa pande la damu, kisha kutoka katika alaqa mudgha, kisha kutoka katika mudgha idhama, fakasawna al-idhama lahma, kisha mifupa tukaivisha nyama. Thumma anshanahu khalqan akhar, kisha tukamuumba tukamtengeza akawa kiumbe maumbile mengine kabisa, hakuwa kama alivyokuwa pale mwanzo. Sasa Umar alikuwa mmoja katika kutabil wahi, alikuwa mmoja katika watu wanaoandika aya za Qur'ani zinaposhuka, Mtume anawatajia wao wanaandika. Sasa zinaandikwa walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, Umar anaandika. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, Umar anaandika. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa, Umar anaandika. Fakhalaqna al-'alaqata mudghah fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Ikifika pale Umar anasema hivi ndivyo binadamu wanavyoanza hivi. Haya ndio maumbile ya binadamu, min turabin ila khalqin akhar. Pale pale Umar kwa kushangazwa na aya zile na ajabu ya Mwenyezi Mungu, yakamtoka maneno akasema, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kama hivi Mungu ndivyo anavyoumba, ametukuka mzuri wa kuumba kama yeye hakuna. Umar anasema kama hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoumba, basi fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mola wetu mzuri wa kuumba kama yeye hakuna. Mtume akamwambia la, Umar, hivyo ndivyo Qur'ani inavyoshuka, maneno hayo unayosema Mungu anasema hivyo hivyo, endelea kuandika. Anauliza, ya Rasulullah, haya wewe unayosema niyaandike? Ndio, hakadha unzil, hivyo ndivyo ilivyoshuka, ndivyo ilivyoteremshwa, andika. Umar akaandika, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Maneno kayasema yeye, na kumbe Mwenyezi Mungu anasema yale yale. Hii ilikuwa kadhia ya Umar al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu. Taalau ya ma'shara as-sadati al-a'izza Linara Umar wa huwa yarkabu mimbar, njoni tumshuhudie Umar anaipanda mimbar sasa kwa siku yake ya kwanza. Na yeye alipoweka mguu katika kingazi cha kwanza katika mimbar, akakaa katika ngazi ya pili, akaona hata mimi siwezi kukaa mahala alipokaa Abubakar. Abubakar alisema siwezi kukaa mahala alipokaa Mtume, na Umar naye akasema siwezi kukaa mahala alipokaa Abubakar. Kakaa chini yake kidogo, akasimama akasema, ayuha nnas, enyi watu, inna mathala almu'min, hakika mfano wa mtu anayeitwa mu'min, kamathali jamalin, mfano wake ni kama mfano wa ngamia. Anaf, ngamia ambaye kwamba ni madhlum, anakopelekwa anakwenda. Imani yake mu'min humfanya kusikiliza kila anachoambiwa na kiongozi wake. Kwa hiyo jambo hili mimi napiga mfano kwamba nyie nyote mfano wenu ni kama mfano wa yule ngamia anayepelekwa kokote anakokwenda, yuko radhi kwa sababu hana kibri ngamia huyo. Sasa falyanzur qaiduhu aina yaquduhu, atizame yule mwenye kumwelekeza ngamia anakompeleka, atizame anampeleka wapi. Sio anamkamata ndo anamzamisha, anampeleka katika maji ya kina kirefu, anamzamisha. Sio kwa kuangamia anafuata tu akampeleka katika moto wenye kuunguza. Falyanzur alqaid aina yaqudu jamala, atizame kiongozi wapi anapompeleka ngamia wake. Fawallahi, nakuapieni Mungu mimi, Umar anasema, la ahmilannakum ala tariq, mimi nitakuchukueni katika njia iliyokuwa sawa ile ile alopita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nyie ni ngamia wanaotii, basi njia tutakayokwenda ni tariqan sawia, njia sawa kabisa. Maneno mafupi sana, lakini maana yake marefu. Akauliza swali Umar katika moja katika vikao vyake, akawauliza, ya mashara almuslimin, madha tasnauna biamirikum idha mala birasihi hakadha, mtamfanya nini kiongozi wenu siku atakapoteleza kidogo kwa kichwa chake akaenda kombo, kichwa kidogo kikapinda, mtamfanya nini? Anawauliza Waislamu wanakuwa wanamsikiliza, madha tasnauna biamirikum idha mala birasihi hakadha, mtamfanya nini kiongozi wenu atakapomili kidogo katika njia ya sawa, kenda kichwa chake kidogo kapinda, mtamfanya nini? Akasimama bedui mmoja na upanga wake akasema, ya amira almu'minin, idhan naqumu bisayfi hakadha, kama kichwa kitakwenda hivi sisi tutakiregesha hivi kwa upanga. Naqumu bisayfi hakadha, kama kichwa kimepinda kidogo katoka katika ile direction tunayokwenda, sie tutamfanyia nini? Marekebisho kwa panga zetu. Umar akatabasama akasema, alhamdulillah, jaala fil islami nasan la in iwajja amiruhum qawamuhu bisuyufi. Mungu nakushukuru kwa kuwa umejalia ndani ya Uislamu kukawa watu kama amiri wao watakwenda kombo, watamtengeza kwa panga zao. Mungu nakushukuru sana ya Rabbi kwa kupatikana watu kama hawa. Nani anaweza kumwambia kiongozi maneno hayo na akayakubali, akakubali kukosolewa katika jambo? Siku moja Omar katika mimbar anahutubia, anaambia wanawake, nisisikie kuanzia leo mtu kachukua mahari zaidi ya ukia 40. Omar alikuwa shadid, kutoka leo ukia 40 zisizidi kwamba ndio mahari. Pale pale akasimama katika safu, bibi mmoja mzee akaambia, ya Omar, madhak, unatuambia nini Omar? Anamwambia president, unatuambia nini Omar? Mwenyezi Mungu anasema, wa ataitum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Ayu'tina Allah, Mwenyezi Mungu anatupa na wewe unatukataza. Mwenyezi Mungu aliposema qintaran, qintara sio pesa chache, ni mapesa mingi. Sasa Mwenyezi Mungu alipotaja kwamba katika ndoa zenu kama mmekosana na wake zenu, basi usichukue kila kitu ulichompa mkeo.
Kwamba ulikuja hapa huna kitu, utarudi kwenu hivi hivi. La, na Mwenyezi Mungu kajalia mmewapa qintaran. Kwa hiyo qintaran ni pesa mengi, ishara ya kwamba sisi wanawake tuna haki ya kufanyia mahari yoyote, hata kama ni mamilioni, bora kuwe na maelewano. Umar aliposikia vile akasema, laqad asabat almar'a wa akhtaa Umar. Jamani, mwanamke kapata, Umar kakosa. Anajikosoa mwenyewe kwa mwenyewe na anakubali mahala ambapo kwamba kuna ukweli, japo mwenye kusema maneno yale ni mtu mdhalilifu. Laqad asabat almar'atu wa akhtaa Umar, mwanamke sahihi kabisa maneno yake. Mimi Umar ndo nilokosa, kwa hiyo nimerekebishwa hapo tayari. Takwambieni katika sira ya Umar radhiallahu anhu kuna mambo wanachuoni wa history wanaita awaliyati Umar. Awaliyati Umar ni mambo ambayo Umar alikuwa mtu wa kwanza kuyafanya. Ni mambo gani hayo? Anasema jambo la kwanza alilolifanya Umar radhiallahu anhu katika awaliyati zake, huwa awwalu man summiya amirul mu'minin, ni mtu wa kwanza aliyeitwa amirul mu'minin. Alikuja baada ya mtume alikuwa akiitwa khalifatu rasulillah. Sasa mtume saa sallam alipoondoka, Abu Bakri kaitwa khalifatu rasulillah. Umar alipoingia baada ya Abu Bakri likawa jina ni khalifatu khalifati rasulillah, yani khalifa wa khalifa wa mtume. Kwa hiyo waumini wako na jina refu ile, khalifatu khalifati rasulillah, khalifa wa khalifa wa mtume. Hata akiandika barua ila khalifati khalifati rasulillah inakuwa ni uzito kidogo. Basi siku moja Amr ibn al-As kaingia msikitini, akamwambia ya amira almu'minin. Umar kashtuka, ala, umepata wapi jina hili? Akamwambia naam, anta amiruna wa nahnu almu'minun, wewe ni amiri wetu na sisi ni waumini, kwa hiyo ni amirul mu'minin. Kuanzia hapo likaitwa jina la amirul mu'minin, likawa shortcut, sio khalifa tu khalifati rasulillah, pamoja na kwamba bado ni khalifa wa mtume, lakini wakalitumia sana amirul mu'minin, na akalipenda zaidi Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo tunakuja katika awaliyati Umar, mambo ya mwanzo mwanzo aliyoyafanya Umar. Huwa awwalu man tasamma amira almu'minin, mtu wa mwanzo aliyoitwa amirul mu'minin Umar. Wa awwalu man kataba tarikh alhijri, ni mtu wa kwanza aliyeweka hii hesabu ambayo tunahesabia ya hijri. Leo tunahesabia karne 14, yani 1400. Kaiweka Umar, kahesabu kuanzia pale alipohama mtume kutoka Makka kwenda Madina, ikaanza tarehe ya Kiislamu. Sharafu hii kaipata Sayyidina Umar kwa kushauriana na Sayyidina Ali, ikapangwa. Awwalu man hamala an-nas fi qiyam Ramadan fi 20 rak'a, ni mtu wa kwanza ambaye kawaweka watu pamoja, imamu mmoja katika mwezi wa Ramadhan na kawasalisha raka 20. Historia unaposoma unakuta ya awwalu man faala dhalika. Umar vile vile alikuwa mtu wa mwanzo kuuvunja msikiti wa mtume na kuueneza, yani kuufanyia tausia, kufanya mkubwa. Maana ulikuwa mdogo, lakini kichwa Uislamu anazidi. Kwa hiyo ukavunjwa, si kwa kuvunjwa kwa lengo baya, kwa ajili ya nini? Ya kukunjuliwa, kaujenga na zaidi na zaidi. Vile vile yeye alikuwa mtu wa mwanzo kuiondoa makamu Ibrahim, akaisogesha mahala pengine kwa ajili ya wasaa watu kufanya tawafu pale. Makamu Ibrahim ilikuwa imekamatana hasa na Al-Kaaba, sababu ni mahali ambapo Mtume Ibrahim alikuwa akikaa akisimama kwa ajili ya kujenga Al-Kaaba. Kwa Umar kaipeleka mbali sasa kidogo, ambapo haiko karibu na Al-Kaaba. Vile vile Sayyiduna Umar awwalu man hamala ad-dura, ni mtu wa kwanza alikuwa akitembea na bakora katika mitaa. Watu walikuwa wanasema la durratu Umar ahyab min suyufikum, bakora ya Umari inaogopewa kuliko panga zao. Watu walikuwa wakiona bakora ya Umar wanaiogopa kuliko panga. Mpaka watoto walikuwa wakimwona Umar na bakora anapita. Siku moja watoto wameokota tende wanakula, walipomwona Umar kila mmoja ikashika njia yake, wakaanza kukimbia. Umar anakuja, mtoto mmoja tu kabakia yeye kasimama. Umar anamuuliza, vipi, mbona hukukimbia kama wenzako?
Akaambia si hatukuiba, hizi ni zile za kuanguka chini, zimeanguka tumekula. Wale wamekimbia wakidhani kwamba pengine utawaambia wameiba, wanaogopa hiyo bakora, lakini mimi nakwambia hizi zimeokotwa. Basi Omar akafurahi, akamwambia sasa unakwenda wapi? Akamwambia nipeleke nyumbani, kuna vijana wakiniona na tende zangu hizi watanivamia, kwa hiyo nipeleke nyumbani. Omar kamchukua mtoto yule, akawa anazungumza mpaka kwake. Mmemwona president anafanya, anachukua mtoto mpeleka kwao. Yani ilikuwa mambo yake ni basata, mambo manake very simple. Na watoto wadogo kama saa nyingine anawakuta watoto wanacheza, amkamata mtoto, naambia ud'u Allah li fa innaka lam tudhnib ba'd, niombe Mungu mwanangu, wewe hujafanya dhambi hata moja. Omar kafanya mangapi? Ile dua zenu hii. Anaambia watoto wadogo wamwombee dua. Sasa Sayyidina Umar alikuwa na aulawiyati, mambo haya yalikuwa kayafanya mwanzo mwanzo. Awalu man hamala dura, alikuwa akibeba bakora anapokwenda nayo anakwenda. Awalu man dawana dawawin, mtu wa kwanza aliweka yale madaftari. Ikawa kuna daftari la wanajeshi wa jihad majina yao, kuna daftari la jibaya kharaj, yani kodi zile, kaweka kila kitu kwa nidhamu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Na vile vile awalu man asa billayl, ni mtu wa kwanza kutembea usiku kutafuta kadhia, kesi, kuna nini katika mamlakati ya Umar, kipi kinachohusu daula yangu, kuna matatizo gani tuyarekebishe. Ikawa anatoka usiku, saa nyingine akitoka yeye peke yake, saa nyingine akitoka yeye na kijakazi na msaidizi wake anaitwa Aslam, na mwingine alikuwa akiitwa Abdurrahman ibn Auf, wakitoka pamoja usiku wakitafuta kesi za Waislamu, kuna matatizo gani kwa Waislamu. Siku moja Omar alitoka usiku wa kiza, ikawa anatafuta matatizo, mashakili. Akafika katika moja miongoni mwa nyumba za Waislamu, akasikia sauti ya mwanamke. Mwanamke anasema maneno ya kutisha, anasema ala tala hadha al-lailu wazwarra janibu, jamani usiku umekuwa mrefu na kiza kimetanda kila mahali. Wa araqani laysa fi sariri khalilun ulaibu, anasema na kitandani niko peke yangu, sina rafiki wa kucheza naye. Umar akashtuka, ala, ndani ya ukhalifa wa Umar kunaweza kusikilikana maneno kama hayo? Usiku umekuwa mrefu, niko peke yangu, sina wa kucheza naye. Akaendelea mwanamke yule akasema, walaula Allahi laula makhafatu llah, lau sikumuogopa Mwenyezi Mungu, lau sikumuogopa Mwenyezi Mungu, laula makhafata Allahi, kama sio hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu mie, la hurrika min hadha sariri jawanibu, sasa hivi kitanda hiki kingekuwa kinatikisika na kitendo kichafu cha zina. Sayyidina Umar baada amesikia habari nzito, kisha akasema basi makhafatullah walhayau yamnauni, mie namwogopa Mungu, naona haya sana kufanya kitendo hicho. Wa ikramu bali, ukrimu bali, namtukuza namkirimu mume wangu ambaye hayupo, antunala maratibu, yasije mambo yake yakaharibika nikamvunjia heshima yake kwa kufanya kitendo hiki. Tala hadha al-lailu wazwarra janibu araqani laysa fi sariri khalilun uraibu. Sayyiduna Umar akabidi agonge mlango ule, kuna nini hapa? Mbona unasema maneno haya wewe? Akaambia, nani wewe unayegonga mlango? Akaambia, nimesikia habari hiyo, ndio nataka kujua nini tatizo lako. Akamwambia, wewe nani kwani? Akaambia, Amirul Mu'minin. Ah, kumbe ndio wewe uliompeleka mume wangu katika jihadi miezi miezi, sasa hivi hajaja. Kumbe mumeo alikuwa hayuko mbali. Wale wanaokaa mbali na wake zao bila hesabu zozote. Kuna hatari kubwa mtu kumtupa tu mkewe, hamjali. Bora mchukue nende naye, au ukimwacha uache gadi kubwa. Sayyiduna Umar radhiallahu anhu akamuuliza, kwani vipi? Kaambia, mume wangu katoka, ni murabit katika sabilillah, sasa niko peke yangu, nimemtamani mume wangu. Umar alipotoka pale mpaka kwa mwanawe binti Hafsa, Akamuuliza, ya Hafsa, akhbirini, akhbirini ila mata tasbiru almar'a an ghiyabi zawjiha, mwanamke ana uwezo wa kusubiri mpaka lini mumewe kama hayupo? Sayyida Hafsa akasema, subhanallah, unamuuliza mimi swala hilo? Akamwambia, niambie, laisa fil islami haya, katika fiqh hakuna haya. Tunataka kusoma hapa, tunataka kusuluhisha matatizo ya waumini, sio kwamba mimi baba nakuuliza swala hilo unaona haya. Niambie kweli, mwanamke ana uwezo wa kusubiri mpaka miaka mingapi, mpaka muda gani? Bibi Hafsa akamuonesha kwa vidole vyake tu, labda miezi mitatu au minne. Miezi mitatu au minne, baada ya hapo itakuwa balaa kubwa. Sayyidina Umar alipotoka pale akatoa tangazo kwa watu waliokwenda vitani na viongozi wa jeshi kwamba jamani, msimzuie mujahidi yoyote zaidi ya miezi minne. Ikifika miezi minne mwambie nenda nyumbani, kaangalie mambo kule mengine usawazishe. Hapo hapo siku ya pili anamwona mtu mzima na yeye anakuja na mashairi yake huku analia, anamtaja mwanawe. Akauliza, akaambia, hii kesi hii ndio ile ile kama ya mwanamke huyu, anamtamani mtoto wake hajamuona. Akaambia na watoto waliokuwa na wazazi wawili wazee pia nao wasikae zaidi ya miezi minne. Uadilifu wa Sayyidina Umar alikuwa anataka uenee katika kila mahali, adala. Mambo yakapangwa hivyo, ikawa mtu haruhusiwi kukaa nje ya nyumba yake zaidi ya miezi minne bila ya dharura yoyote. Anarudi anatizama nyumbani, baadaye anaendelea. Siku nyingine akatoka usiku. Usiku huo alikuwa yeye na Abdurrahman ibn Auf. Wamepata habari kwamba jirani wamekuja businessmen katika mji wa Madina. Sasa wakawa businessmen wale wafanya biashara wako peke yao. Omar akaona lazima niwape company tuwe pamoja. Wakapiga mahema yao nje kidogo pale usiku, wakawa wanakaa pale wanazungumza. Omar akaona niwe pamoja nao, kakaa nao usiku ule, akamwambia Abdurrahman, maadamu usiku umekwenda sana, tuwe hapa hapa, tuwe walinzi. President analinda, anawalinda raia wake, tuwe walinzi wa hawa watu wasije wakapata. Hawa ni businessmen, wana mali hawa, wana vitu, na kuna watu kutai turu wako nje hapa. Kwa hiyo tukae hapa mpaka asubuhi. Wakakaa pale usiku. Omar akasikia kilio cha mtoto mchanga. Aliposikia kilio cha mtoto mchanga tu hakuweza kustahimili, akafuatilia kilio hicho kinatoka wapi. Kenda akasikia mtoto analia, mama anajitahidi kumnyamazisha, wapi, mtoto anazidi kulia. Omar akatoa sauti, ayatuha al-um animi tiflaki, ewe mama jitahidi kumlaza mwanao, asikiti, mnyamazishe, asilie. Mama anajitahidi, wapi. Omar anaondoka, akirudi mtoto ndo analia zaidi na zaidi. Anarudi tena, anaambia kai, asikiti, mwambie mwana atulie. Vipi? Mtoto anatulia kidogo, Omar anaondoka. Akiondoka mtoto anaanza kulia zaidi. Omar akarudi akakasirika, akamwambia mama yule, araki bi'sal um, we mama mbaya, mama mwovu, mama gani asiyeweza kumnyamazisha mtoto? Mnyamazishe mtoto wako. Mama naye akachukizwa pale, mwambia laqad adhaitani ayuha rajul, mtu wewe unasema maneno hayo umeshaniudhi, umeniudhi, naambia mie mama mbaya, unafikiria kwa nini mnafanya hivi mie? Innani uhmiluhu ala infitam, namchukua mwanangu kumfanyia mazoezi apate kuachaziwa mapema. Lianna Umara la yuti illa lilfatin, Umar hatoi pesa isipokuwa wa watu walikuwa washaachaziwa. Sasa mwanangu huyu kama hajaachaziwa mapema hapati kitu huyu. Sasa mimi namfanyia bidii aache mapema. Umar akauliza, kwani ana umri gani? Akaambia miezi yake ya kuhesabu tu. Akaambia mbona una haraka basi? Akasema la, mtoto apate kitu huyu, angalau naye awe na akaunti yake. Sayyidina Umar akamwambia Abdurrahman, twende zetu, twende zetu. Wakaswali alfajiri. Abdurrahman anasema fala nakadu nasma sautahu min shiddati bukaa, tukawa hatuisikii sauti yake kwa kilio kikubwa, akilifikiria lile jambo kwamba kuna watoto wanalazimishwa na wazazi wao kwa kuwa wafuate ile system ya Umar kuwapa nao pesa waachishwe ziwa mapema. Akasema subhanallah, wailun, ole wangu mimi Umar, Kam qatalta ya Umar min auladi almuslimin? Anajiuliza swali, umeua watoto wangapi wewe Umar kwa hali hii ambayo mama yule umemkuta? Kuna watoto wangapi wamekufa kwa ajili yako ewe Umar? Ikawa anajilaumu, akatangaza pale pale, akatoa tangazo kwamba kutoka leo, ayu mauludin yuladu fil Islam, mtoto yoyote atakayezaliwa hapa katika daula hii ya Muhammadia awekewe pesa zake tayari kabla hajapata kuachishwa ziwa. Akizaliwa tu tayari fulani anaandikwa tayari anapata kitu. Adala. Waislamu, hapo kuna kitu kinaitwa umaskini. Wakati kila mtoto anazaliwa tayari anafunguliwa akaunti katika baiti mali muslimin. Niambie, nani atakulia hana kitu, hana akiba? Nani atakulia hana akiba? Daulatul Umaria ikawa hivyo, mtoto akizaliwa tu anaandikwa jina lake na kisha anapewa sehemu yake, anakuwa na kitu kidogo anapata, na kila kukicha anapata anapata mpaka akakulia. Huyo alikuwa Umar na faida ya kwenda kwake usiku akitafuta matatizo. Siku nyingine akapita katika nyumba ya muuza maziwa. Mama mmoja kazi yake kuuza maziwa. Basi alfajiri yule ndo anarauka na mwanawe, anamwamrisha haraka haraka wauze maziwa. Sasa walikuwa wakifanya ghishu katika maziwa yao yale. Sasa anamwambia mwanawe, mwanangu, laqad atla alfajr, ishachomoza alfajiri, qumi, simama, imdhuq labana bilma, changanya maziwa na maji tukapate faida kubwa. Yani ilikuwa kichanganya maziwa kiatia maji mengi sana ili wapate faida kubwa. Maziwa yanakuwa pengine half lita na maji yanakuwa half lita, watu wanachanganya. Sasa changanya ili tukapate faida ya kuuza maziwa. Binti akakasirika, akamwambia, ya umma, ala ta'lami anna amira almu'minin naha anil muzq, hujui kwamba amira almu'minin alikataza watu wasichanganye sana maji ndani ya maziwa? Amir almu'minin mwenyewe yuko nje anasikia habari hizo. Mama anaambia innahu la yarana, Amir almu'minin mwenyewe hatuoni hapa, wacha mambo yako, changanya maji na maziwa. Inna Umar la yarana, hatuoni sasa hivi, mwenyewe yuko nyumbani kwake huko kastarehe. Kumbe Umar anasikia. Baadaye mtoto yule akamwambia mama, ya umma, idha kana Umar la yarana fa inna rabba Umar yarana, na kama Umar hatuoni, Mungu wake je? Mungu wake anatuona. Kwa hiyo tusifanye kwa kuwa mtu hatuoni, Mungu anatuona, Mungu anatuona. Kwa hiyo usichanganye mama maji na maziwa. Siku ya Kiyama utakwenda ambiwa haya, yatoe maji kutokamana na maziwa uyaweke mbali, na maziwa uyaweke mbali. Utaweza? Utaweza. Sayyidina Umar akaitia alama nyumba ile. Asubuhi yake akafanya mkutano na wanawe tumewataja hapa wa kiume, Sayyidina Abdullah na Abdurrahman al-Akbar na Asghar na Isam Asim. Hawa wote wamekusanywa siku hiyo na Umar. Na akina Zaid anawaambia, sikilizeni, man minkum yatazawaj min bai'ati laban, nani kati yenu atakwenda kuoa katika nyumba ya muuza maziwa? Kampenda yule binti alikuwa anachangamka kumchangamkia mamake, anamwambia usichanganye maji na maziwa. Sasa kwa kuwa hana uwezo yeye kumuoa, kwa sababu yeye kishakuwa mzee, yeye binti tena mdogo, kuna watu saizi yake ambao wana match na yeye, watoto wake wapo, sio tena yeye anakwenda kuoa na watoto wapo pale. Sio kwamba haifai mtu mzima, wasifikirie vibaya wale wazee wakaona ala, mtu mzima anaweza kuoa pia mdogo mdogo, bora makubaliano. Lakini mimi naona kuna wengine hamkubali mtu mzima, labda kama ana pesa ndio atakubaliwa. Kwa sababu mshairi anasema, idha shaba sha'ru al-abdi au qalla maluhu falaysa lahu fi wuddihinna nasibu. Pesa za mtu zikiwa chache au nywele zake zikishakuwa nyeupe, hana fungu katika mapenzi ya wanawake, hana fungu. Kama hana pesa hana fungu. Nywele zikishakuwa nyeupe hizi ataitwa babu. Babu yule naye apenda wanawake kwa sababu gani? Hana pesa. Lakini kama ana pesa haitwi babu. Haitwi babu, ataitwa buzi au mbuzi.
Na sisi tunakubali kuitwa mbuzi wa Waislamu. Kwa ajili hiyo atapata kile anachokitaka kwa sababu ya mali yake. Kwa sababu ya mali na pesa zilivunja kabisa itikadi ya watu. Naam, mmoja katika shairi anasema, innal ghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala. Hakika jitu tajiri hata likisema porojo tu watasema kweli kabisa, umesema ukweli kabisa, na watamwamini kwamba huyu ndo kiboko yetu huyu. Unaona maneno anayozungumza, kumbe porojo zote anataka ile pesa yake tu basi. Wa innal ghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala wa idha al faqiru asaba qala akhta'ta ya hadha wa qulta dalala. Mtu yule maskini wa Mungu akisema maneno ambayo kwamba ni straightforward, watu waambia huyu tafuta pesa tu, mwongo mtu, mwongo mkubwa. Wakadhabu, watawaambia we kadhabu, sababu hana kitu maskini, hata awe na zuhudi gani, hata awe vipi, lakini maadamu hana dirham na dinar, wataambia wewe unatafuta kula tu basi. Wa idha alfaqiru asaba qalu akhta'ta ya hadha wa qulta dalala inna ad-darahima fi al-mawatin kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala. Hakika dirham kila mahala unapokwenda dunia nzima inamvisha mwanamme hofu ya kuogopewa na uzuri, japokuwa hapendezi sura yake, watu wanamuona mguu wa sura kama kobe, lakini pesa zake alizokuwa nazo utaona kina mama wanaambia na mashallah handsome handsome, lakini kwa sababu wanataka ile pesa yake tu basi, wakishaipata basi kisha kwisha basi utamwita babu, hana kazi tena. Wa inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala wa hiya lisanu liman arada fasahatan, na pesa hizo ni ulimi kwa mwenye kutaka kuzungumza vizuri, ni ulimi kwa mtu mwenye kutaka kuzungumza vizuri. Walisanu liman arada fasahatan, ni ulimi kwa mwenye kutaka kuzungumza vizuri. Wasilahu liman arada qitalan, na ni silaha kwa mwenye kutaka vita. Hiyo dirham moja tu nafanya kazi zote. Nasema idha qalla mali laysa man yusahibuni wa fi jam'i almali kullu nnasi khillani, pesa zangu zikiwa chache sipati rafiki, lakini nikikusanya mali kila mmoja rafiki yangu yuko nyuma yangu, utapata marafiki wewe. Kwa nini? Kwa sababu unamiliki. Lakini niambie, aljuyubu min alfulusi khawiya wama adraka ma hiya narun hawiya. Wanaita ulamau albalagha iktibas, yani pesa hamna kitu, mifuko yote inalewalewa, ishara kwamba hakuna kitu. Watu wanakuona huna maana yoyote, sababu huna kitu, huna kitu. Kwa hiyo wazee pia wanaweza kuwa watoto wadogo, yani miaka ile 19, 20, ukiwa na maelewano na hakuna ubaya wowote, hakuna ubaya wowote. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu Sayyidina Umar akawaitisha watoto wake, akawaambia, man minkum yatazawwaju min bai'ati laban, nani atakayekwenda kuoa nyumba ile? Unamchagulia mtoto mchumba mzuri ambaye unaona ana mabadi alislam. Watoto wake wote wakaona, la, sisi watoto wa waziri amiri almu'minin tukaoe nyumba ya bai'atul laban. Aoni jibu la kujibiwa, anauliza tena, jamaa, hamumtaki bintu bai'atul laban? Watoto kimya. Umar akasema, basi kama hamumtaki nyie mtakwenda kumuoa mie. Pale pale mmoja akawa mkono mie. Anajua kwamba Umar kama anataka kwenda kuoa mahali lazima huyo atakuwa na msimamo mkali sana, ni binti mzuri. Asim akasema mie namtaka, akaozeshwa yeye. Na wanachuoni wa historia wanasema huyu ndo mmoja katika bibi za Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, Khalifatul Adil. Mwingine katika bibi zake ni huyu binti huyu ambaye katoka katika nyumba hiyo. Kama Mungu atatupa uwezo tutakuja kuizungumzia historia yake baada ya makhalifa wanne. Sayyidina Umar katika kwenda kwake usiku, siku nyingine vile vile akasikia sauti ya bibi, sauti ya mwanamke ambayo inaonyesha huzuni kubwa, inatoka katika kibanda huko mbali. Umar akaenda mbio mpaka pale, akifika mlangoni anampata mume wa bibi yule yuko nje, kashika tama aliyefanya nini. Akamuuliza, mabalu nini?
Walima sarha, mbona kuna kelele ndani? Amirul Mu'minin wanatembea usiku kucha, wanatafuta problems, sio watu wanamletea yeye kwamba sisi tuna tatizo hili, tuna tatizo hili, tunataka hivi. La, yeye anayetafuta yeye matatizo. Amefika pale, mwenye nyumba anamwambia inna zawjati akhadhatha almakhad, mke wangu yuko katika wakati wa kuzaa, wa ana wahdi, mie sijui hata nifanye nini. Mbona Mungu, wanaume wengine hawana uwezo wa kumpokea mtoto, hawajui afanye nini. Mama anaumwa huku na yeye anaumwa kivyake, utafikiri yeye pia kabeba mtoto. Omar kaja pale akahakikisha kwamba anatoa msaada, lakini afanye nini wakati wote wawili ni wanaume? Je, watamkabili mtoto wampokee kutoka kwa mwanamke? Haiwezekani. Karudi nyumbani kwake Omar mpaka kwa mkewe Sayyida Umm Kulsum binti Ali radhiyallahu anhuma, akaambia ya Umma Kulsum, hunaka khairun, iko kheri, iko njia ya kupata thawabu. Hal targhabina fiha, unahitaji saa ya kupata thawabu? Akamwambia naam. Akamwambia basi twende. Hunaka mraatun akhadhatha almakhad wa hiya wahdaha, kuna bibi mmoja kule yuko katika kuzaa, yuko peke yake, yeye na mumewe tu, hana mpokezi wake. Haraka Bibi Fatma akachukua mambo yake pale, maji na hivi na hivi, vifaa, ametoka mbio, mumewe yuko mbele, yeye yuko nyuma. Mke wa kiongozi na kiongozi mwenyewe wote wanakimbilia kwenye kibanda fulani kumwokoa mwanamke alipata uchungu wa kuzaa. Kwa kweli Umar katupigia mifano mikubwa sana katika Uislamu. Nahitaji kwamba mtu atakayesimama akasema mimi na kuongoza wewe au wewe, ataisoma historia ya Umar, japo kama atafuata baadhi ya mambo atajiona katika sirati mustaqim. Umar bin Khattab alipofika akamwambia yule bwana mwenye nyumba, mpishe huyu bibi. Yule bwana hajui huyu nani alikuja, anaona mtu tu kafika pale. Bibi Fatima, Bibi Umm Kulsum kaingia ndani, kampokea mtoto. Baada ya muda wao wako nje wanazungumza na yule bwana. Sayyida Umm Kulsum anatoa sauti, anambia ya Amira almu'minin. Sasa yule bwana mwenye nyumba akashtuka, ala, kumbe nilikuwa naye hapa ni Amiri almu'minin, anaitwa Amiri almu'minin. Ndio akashtuka, kumbe huyo Amiri almu'minin. Anambia Amira almu'minin, abshir sahibaka bighulam, mpe bishara rafiki yako, mwambie tayari kishapata mtoto. Anafurahi, naona watu aina gani hawa, mtu na mkewe wote wamekuja, mashaallah, bila ya kuwaita. Abshir sahibaka bighulam, akamwambia bwana, tubashiruki zaujati, tubashiruka bighulam, mke wangu anakuambia tayari mambo huko, mtoto kisha baby boy tayari. Yule mtoto, yule bwana akaanza kufurahi pale, akaambia subiri, waache wamalize kazi zao. Tayari Umar akaanza kuwasha moto, huku anahangaika bibi Umm Kulsum kumwandaa mtoto. Umar anapika uji, mpaka uji umeshakuwa, anaambia haya, at'imi alwalida Umm Kulsum, mlishe mzazi apate chakula kidogo, apate nguvu, arudishe nguvu zake alizozitoa. Yule bwana anatizama, anasema subhanallah, mtu aina gani huyu? Kaja hapa kawa chapuchapu, kile kitu manake creative, mtu active kabisa. Mpaka bibi akala, mwenye nyumba akafurahi, baadaye akawaga, anaambia sisi tunakwenda, lakini kesho ikifika wewe njoo Baiti Mali Muslimin, pale tutakuja kufanya mipango ya mtoto huyu, tumwandike jina na mambo mengine yote, awe anapata ujira wake kama kawaida. Umar karudi. Na zaidi ya hayo, ndugu zangu Waislamu, siku nyingine alitoka yeye pamoja na Aslam usiku wa kiza, wa min baid, kwa mbali kidogo, faraau naran tataajjaj, wakauona moto, moto mkubwa. Kamuuliza Aslam, ma balu hadhihi nar, mbona kuna moto kule? Labda kuna nyumba zinaungua zinateketea, nyumba za Waislamu. Wakaona waende haraka, wakifika wanapata kwamba ni bibi tu, kumbe kakaa nje kidogo mwenyewe anapika. Sasa wako kando kidogo, hawezi kuingia pale, ni katika mantika ya mtu, ikabidi waulize, assalamu alaikum ya ahla dhau. Umar akatoa salamu, amani iwe juu yenu enyi watu wa mwangaza huu. Yani alichukia kusema ahla nar, ni neno baya, ahla nar, watu wa motoni. Sasa yeye huu ni moto, nikisema ahla nar itakuwa ba. Angalia watu wanavyotumia lugha. Na assalamu alaikum ya ahla dhau, amani iwe juu yenu watu wa mwangaza huu.
Wale akasema alaikum salam. Akauliza aadnu, je, nisogee karibu nije, mnanipa ruhusa ya kuja hapo? Bibi akamtizama akamwambia udnu bikhairin, kama unakuja hapa uje kwa kheri. Akasogea karibu. Ma baluk, kwa habari gani hapa? Mbona nakuona unapika pika, wal aulad yatadaahun, watoto wanalia. Mbona wanalia na huku wewe unashughulika nini habari hii? Akaambia sikiliza, haulai liyatama wa ana ummu liyatama, hawa watoto ni mayatima, mie mama yao, baba yao kishakufa huko. Sisi tuko hapa siku zote hizo, shida tulokuwa nayo sisi haisemeki. Na sasa hivi mimi ninajitahidi, hawa watoto hawa wana njaa kubwa sana, ndio inawaliza, na mimi najitahidi kuwakorogea, na sikorogi kitu, ndani kuna maji tu. Ni ishara kwamba nataka kuwaonesha kwamba msijali watoto wangu, mama yenu anapika sasa hivi mtakula. Wakishashikwa na usingizi ni mbebe mmoja mmoja nikamlaze, hakuna chochote hapa ninachopika. Nawafanyia hivi ni kama moja katika kuwaliwaza njaa yao. Watakuwa na tamaa, sasa hivi tutakula, sasa hivi tutakula, utaona wanayoyoma katika usingizi hao, watakuwa shalala. Lakini hakuna kitu tunachopika hapa. Kamfungulia sufuria, naona maji matupu. Nikaona yale alikuwa nikiyaogopea sasa naanza kuyaona. Alikuwa akiwatangazia wazi watu, asema wallahi ma qabiltu limarata illa kama yaqbalu almudtaru akla almaita, mimi sikukubali kukuongezeni nyie. Kukubali kwangu ni sawa na mtu aliokuwa kala mfu kwa sababu ya dharura. Ni kama vile mtu anavyokubali kula mfu kwa sababu ya dharura, ndio nilikubali kukuongezeni nyie, sina haja ya kuongoza nyie. Kwa nini? Wanasema alhukmu taklif la tashrif. Mtu kuongoza ni commitment, it's not bed of rose. Wanasema kuongoza sio kitanda cha maua unaruka unalala tu pale. La, kuna commitment. Kuna mambo ambayo yako yatakuwa juu yako na shingoni kwako mpaka siku ya Kiyama. Lakini ukiwa adil, Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhilluhu, watu saba Mwenyezi Mungu atawaweka katika kivuli cha arshi yake siku ya Kiyama, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu. Kamtaja wa kwanza kusema imamun adilun, kiongozi awe kuwa mwadilifu, atapata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Washabun nasha fi ibadati llah, na kijana alokulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto ndio tunawalea wawe hivyo ili wapate kuishi katika nini? Kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, na mtu wa tatu ni mtu ambaye moyo wake umekuwa umefungamana na msikiti, hana raha mpaka awe ndani ya msikiti. Akiwa nje moyo unamkereketa, nenda msikitini ukafanya itikafu. Mtu huyo atapata kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wa rajulani, na watu wawili, tahaba fillah, walipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watu wawili walipendana. Sisi Waislamu tunaruhusiwa kupendana, lakini leo tukizungumza masala ya kupendana tunaona ala mwenzako. Mtume anasema man ahabba sahibahu falyuallimhu annahu yuhibbu, mtu akimpenda mwenzake amwambie kwamba mie nakupenda. Na Mtume alikuwa akimwambia Muadh, inni la uhibbuka fillahi ya Muadh, mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ewe Muadh. Lakini leo mwambie mwenzako mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hebu unampenda mie wewe hanisi mimi? Unaona kama kupendana basi ndio tena yeye akitajua kupenda basi anajua ni wanawake tu, wanawake na yeye. Ndio tumeambiwa sisi Waislamu hamu zetu zote zimekufa, zimebaki mbili tu. Jamaluddin al-Afghani anasema inna almuslimina matat azaimuhum wa matat minhum kullu shay'in illa shahawatuhum, Waislamu kila kitu chao kimekufa isipokuwa vitu viwili tu ndio vimebaki, shahwa. Na shahwa hizo shahwa mbili tu, shahwatul batni wa shahwatul farji, matamanio ya tupu na matamanio ya tumbo ndio zimebaki. Hizo ndio zinafanya kazi update, hizo zinafanya kazi kweli kweli, lakini azima nyingine nyingine zote zinakufa. Kwa hiyo watu wawili wanaopendana, mke na mke au mume na mke, wakawa wanapendana kwa ajili ya Mungu, ijtamaa fihi watafarraqa fihi, wakakusanyikana katika mapenzi ya Mungu na wakafarikiana katika mapenzi ya Mungu vile vile.
Wa rajulun, na mtu mwingine ni mtu ambaye daathu mraatu, ameitwa na mwanamke, dhatu mansibin wa jamalin, mwanamke mwenye cheo na uzuri wa hali ya juu. Faqala, yeye akajibu akasema, la inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akisema hivyo mtu atakuwa na kivuli kesho, kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cha arshi yake. Wa rajulun, na mtu mwingine tasaddaqa biyamini, ametoa sadaka kupitia mkono wake wa kulia. Fa akhfaha, akaitoa kwa siri sadaka hiyo. Malaika siku ilipoumbwa ardhi walimuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rab, hal khalaqta shay'an aqwa min al-ard, je, umeumba kitu kilichokuwa na nguvu ya Rabbi kuliko hii ardhi? Mwenyezi Mungu akasema naam, aljibal, nimeumba majabali. Al-ardhu, ardhi hii mnayoiona haina kitu mbele ya majabali. Ndio maana wanasema waljibala autada, na majabali ni vigingi vya ardhi. Kwa hiyo majabali yana nguvu kuliko hii ardhi. Wakamuuliza basi, hal khalaqta shay'an aqwa min aljibal, je, umeumba kitu kilichokuwa na nguvu kuliko majabali? Qala naam, alhadid, nimeumba chuma. Tukileta chuma tukivunja vunja majabali yote yanakuwa unga. Kwa hiyo chuma kina nguvu kuliko jabal. Akauliza malaika, hal khalaqta shay'an aqwa min alhadid, je, umeumba kitu kilichokuwa na nguvu kuliko chuma? Qala naam, annar, nimeumba moto. Lau ja'alna alhadida fi nnari ladhaba alhadid, tuchukue chuma tukitie motoni kinayayuka. Hal khalaqta shay'an aqwa min annar, wakamuuliza je, basi kuna kitu kilichokuwa na nguvu kuliko moto? Akasema naam, kipo kitu kilichokuwa na nguvu zaidi kuliko moto. Kitu gani? Akawaambia alma, maji. Washa moto. Baada ya kuwasha moto, peleka maji katika moto ule, mara moja utazima moto. Kwa hiyo almau aqwa min annar, maji yana nguvu kuliko moto. Wakauliza malaika, hal khalaqta shay'an aqwa min alma, je, basi umeumba kitu kilichokuwa na nguvu kiumbe kuliko maji? Akasema naam, arriyahu, upepo mkali. Pepo ilikuwa moja katika adhabu wa qaumi Ad, ahliku birihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya. Kwa hiyo upepo una nguvu kuliko maji. Wakamuuliza, ya Rab, hal khalaqta shay'an aqwa min ar-rih, je, umeumba kitu kilichokuwa na nguvu kuliko upepo? Allah akasema naam, ibnu adam alladhi yunfiqu biyaminihi fa akhfa hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu huwa aqwa min hadhihi al-ashyai kulliha. Yule binadamu mwenye kutoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, wa kushoto usijue, huyu ana nguvu na ni bora kuliko hivi vyote tulivyovitaja kuanzia ardhi mpaka mwisho wake. Limadha? Kwa sababu anatoa kitu kwa siri ambayo ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa dhahir unaona watu wanatoa, labda nileteni kamera, mniwekee mbele ya kamera, mniitie watu waandishi wa habari, mnipige picha, na huku ninatoa hundi yangu milioni 100. Yaani fakhri, anapata kujulikana dunia nzima, inapata habari fulani katoa milioni 100 magazetini, fulani katoa milioni 100, lakini kwa siri aende pale palipokuwa panahitajika msaada, apeleke, aweke bila kujulikana yeye nani. Anaweza hivyo? Hakuna mtu anayejua isipokuwa Mungu tu. Anapata fakhri gani? Ndio Mwenyezi Mungu kaeka zawadi nono kwa mtu atakayetoka kwa siri akapeleka kitu, mkono huu sijue, kamwekea kivuli. Siku gani hiyo? Watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Watu huku wanakuwa kama walevi, ye rijlun ala rijli, amekaa hana matatizo yoyote. Kwa sababu gani? Ana mambo kayafanya. Mtu wa saba, rajulun dhakara Allah fafadat ainahu min ad-dam, mtu amekaa pembeni akamtaja Mungu mpaka akalia, machozi akamtoka. Huyu vile vile kuna kivuli kinamsubiri cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Umar anamwambia adnu, je, nisogee? Akamwambia udnu bi khair, kama kwa kheri njoo, kama kwa shari usije. Tuache hivi hivi na watoto wangu na sufuria yetu bila ya chakula. Umar anauliza sasa, kama nitakuulizeni hivi, Balaa hizi zote kazisababisha nani juu yenu? Mnamshtakia nani kwa Mungu nyinyi? Mama akamwangalia akamwambia, Allah Allah fi Umar ibn al-Khattab. Sisi tulikuwa hapa, sisi laana zote, mambo yote tunasukuma kwa Mungu, kila kitu, makombora yetu ya ghadhabu yote, huyu Umar ibn al-Khattab huyu. Na Umar ndo yeye mwenyewe, lakini bibi hamjui. Umar akaona la, hii ni tatizo lingine. Unasemaje mama? Ambia Umar, tunamshtakia Mungu wa Umar ibn al-Khattab. Sasa kataka kumuuliza kidogo suala na sahihi kabisa, ma balo Umar, ana nini Umar mwanangu? Ayalamu lghaib, kwani yeye atajua kama nyewe mko huku mwisho mwisho wa dunia huku kuna watu kama nyewe, atajuaje Umar? Akamwambia vipi? Kazidi kuwa maki yule bibi, ayali yamrana wa yaghfalu anna, huyu mtu akubali kutuongoza sisi alafu asijue kama tuko huku sisi? Kwani kakubali basi akubali kutuongoza awe amirul mu'minin, alafu eti aghafilike kwamba huku asijue kama kuna watu? Akasema basi basi basi. Kamwambia Aslam, twende haraka, namuona yajri jabbaru aljahiliya, alikuwa jabari wakati huo, lakini sasa hivi ikawa hafifu, mbio mpaka baiti mali almuslimin. Kamwambia aminu baiti mali almuslimin, lete debe la samli, lete unga, nibebeshe mgongoni mwangu. Khalifa anabeba na kwa hamali, anabeba, anasema ahmil alayya, ambe Aslam nitwika. Aslam anamtizama Umar, anaambia bal ahmilu laka, nitakubebea mie vipi? Mie niko hapa kwa ajili yako, nikubebeshe wewe vipi? Akamwambia ahmil alayya, nakwambia nitwike. Aslam asema umesemaje? Ahmil alayya, nitwike. Aslam asema haiwezekani. Asema lui thakilatka ummuk, mamako amekukosa, yani hasira. Atahmil alayya wizri, atahmil wizri yauma alqiyama, siku ya kiyama utakubali kubeba dhambi zangu wewe? Haya makosa yangu mimi niachie nibebe mwenyewe mizigo hii yangu mie mpaka nitakapofikisha. Kaibeba madebe ya samli na huku kakamata unga. Aslam yuko nyuma yake, imekuwa kama Aslam ndo amiri lmuminin, amiri lmuminin yuko mbele, wanakwenda musriin mpaka mbele ya Ummul Yatama. Akifika pale akakoroga unga na mkate akatengeza, ndevu zikawa zinaingia na moshi huku yatakhallal, utafikiria manake ndevu zote zimeshika moto, kumbe kuvivia ile mpaka manake anapuliza hali apate kupika, kumpikia Ummul Yatama. Anasema Aslam, nikawa namtizama Umar anafanya mapishi, mimi nimekaa pembeni, kitaka kumsaidia, anasema la, huu mzigo wangu mwenyewe, nataka kusahihisha mambo haya. Ameivisha Umar, watoto wakaanza kulishwa, anawalisha mama, anamtizama Umar anawalisha watoto, anawalisha watoto mpaka watoto wameshiba. Badala ya kuwa walikuwa wanalia, watoto wakaanza kutabasamu. Njaa mwanaume, ndio maana tunafunga. Watoto wakaanza kucheka sasa, anacheka wanacheka. Umar kakaa pembeni, Aslam anamwambia twende, sasa hivi kutaadhiniwa alfajiri. Hajalala hivyo usiku kutwa. Anaambia subiri mpaka niwaone wamefurahi kama tulivyokuja hapa, wanalia hawa, wafurahi kikweli, ndio tuondoke hapa. Mama alipoona mtu huyu anahangaika, moshi anapuliza huku, anapika, analisha, akamwambia ayuha rajul anta afdal wa anta aula bilkhilafati min Umar ibn al-Khattab. Akamwambia wewe bwana wewe, kumbe watu wa kuongoza wapo kama wewe, wewe bora uwe kiongozi kuliko huyo Umar. Kajikalia huku hajui chochote, watu wanashinda huku, sio tunahangaika huku. Mtu kama wewe hawakukuona hawa watu wakakuchagua. Anta ahaqu bilkhilafati min Umar ibn al-Khattab. Kama mie nitaulizwa rai yangu, wewe ni bora kuwe khalifa kuliko Umar. Umar kacheka, akaona sasa hapa tayari nimejikosha, nimejikosha. Akamwambia la, usihuzunike mama, usihuzunike. Ghadan, kesho, fati, njoo umwone Amirul Mu'minin, nenda kwa Amirul Mu'minin. Hakutaka kumwambia mimi ndo Amirul Mu'minin mwenyewe. Asubuhi yake mama ameamka nashitatan active, ameondoka mpaka baiti mali almuslimin, anampata yule bwana alokuja usiku. Umar yuko katikati ya Abdullah ibn Abbas na Abdurrahman ibn Auf. Abdullah anasema ya Amir almu'minin, na Abdurrahman anasema ya Amir almu'minin. Bibi anauliza, hebu niambieni, yule ndo Amir almu'minin? Anaambia ndiyo. Mama akakosa nguvu, anataka kuanguka.
Watu wanauliza vipi? Anasema bwana yule jana kaja, nimemwambia maneno ni matusi hasa. Kumbe yeye ndo Amiri al-Mu'minin. Kaambia ndio. Omar akamwona akamwambia, mleteni bibi huyu, usihangaike bibi, nimekuita hapa, matatizo yako yote, dhulma niloifanya kwa watoto wako. Akampa 600 dirham, dirham 600, kaambia hizi nafuta yale mateso ambayo nimekutesa siku zote, tena usinitaje kwa ubaya. Omar anaogopa, anasema nilikuwa nikiogopa moto kana kwamba Mungu kaniumbia mimi peke yangu moto huo. Ndio hofu yake. Am hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, mnadhani kwamba tumekuumbeni bure bure tu na kwetu hamtorudi. Ilikuwa ikisomwa aya hii, Omar anaanguka nakosa nguvu, anaumwa, watu wanakwenda kumzuru kama mwenye malaria. Kumbe kasikia aya tu inamkereketa kwamba Mungu anasema kwani katuumba sisi bure bure, kuna maana ya sisi kuumbwa. Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa hivyo. Inshallah kesho tutaendelea kama kawaida na akhbaru Sayyidina Umar. Leo kidogo mtanisame, sauti yangu sio barabara. Jazakumullahu khair. Kwa hiyo watoto inshallah waulize maswali na Ustaz Said atawauliza maswali na zawadi inshallah leo tuendelee. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah, wa nashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana al-umma wa maha al-dhulmata wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Enyi ndugu Waislamu, tulieleza tarikh ya Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu, tukaieleza nasaba yake, tukaueleza Uislamu wake, kisha tukaeleza hijra yake, vipi alihama Sayyiduna Umar, kisha tukaeleza awaliyati Umar, vitu vilivyoanzishwa na Umar. Na leo tunaingia katika sehemu mpya ya Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Umar alipotawala, kuna kundi la watu lilikuwa na hofu, likasema laqad kana Umar fina shadidun wan nabiy sallallahu alayhi wasallam baina adhhurina. Jamani, alikuwa Umar ni mkali kwa Waislamu na Mtume alikuwa hai. Hao watu wanazungumza, wanasema ukali wake Umar ulianza na Mtume yuko hai, hajafa. Laqad kana Umar shadidan wan nabiyyu bainana, Umar alikuwa na vishindo mkali na Mtume yuko hai. Thumma kana shadidan lamma tawalla Abu Bakr bi khilafati, kisha akawa mkali wakati Abu Bakr alipokuwa khalifa. Fakaifa alana waqad sara al-umur kulluha ilayhi, leo keshachukua yeye usukani ule itakuwaje? Yeye alipokuwa Mtume yuko hai, kana shadida, akiona jambo analisema mbele ya Mtume. Wakati wa Umar wa Abu Bakr vile vile. Sasa leo yeye ndio dereva wa chombo hiki, itakuwaje? Umar akasikia habari hizi, akasimama akawahutubia Waislamu, akamwambia balaghani anna nasan qalu kuntu shadidan indama kana rasulullahi hayy, Nimesikia watu wanasema hivi, nikasikia kwamba wanasema nilikuwa mkali wakati wa uhai wake Mtume na mkali wakati wa uhai wa Abu Bakr. Leo mimi ndo kiongozi, itakuwaje? Simtazidi mie? Nimesikia watu wanasema hivi. Sasa uridu an aqula lahum, ninachotaka kuwaambia kwamba shiddati ala zalama, ukali wangu mimi utakuwa kwa watu wenye kuchukua haki za watu. Ukali wangu mimi sio kwamba ninakwenda kwa ukali kwa watu wacha Mungu, watu wema, watu wazuri. Ukali unakwenda kwa mahala pake. Ala dhalimi, watu watakaochukua haki ya wanyonge, lazima nitakuwa mkali kwa wao. Wasaakunu aliyan, nitakuwa laini sana ala almuminin, ala almuttaqin, takuwa mumin, takuwa watu waliokuwa na imani na takwa na watu waliokuwa waadilifu. Mimi sina ukali juu yao. Ukali ni kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakitaka kikataza nione watu wanakifanya, hapo ndipo nitakapokuwa ukali juu ya Umar. Sayyiduna Umar alikuwa na tabia ya kupokea nasaha yoyote anayopewa na mtu yoyote anayejitokeza kwa Umar kumnasihi, awe mkubwa mdogo, awe mwanamke mwanamume, awe na cheo hana cheo, akitoa nasiha kwa Umar inaingia mahala pake. Na hivi ndivyo mtu anavyotakikana, sio kwa sababu kaambiwa na fulani, anaona fulani kidogo cheo chake kikubwa, umri wake mkubwa, nafasi yake nzuri, mandhari yake kidogo tofauti na wengine, ndo akalikubali. Lakini akiambiwa na mwingine anaona huyu position yake mbaya, hana cheo chochote, mtoto mdogo, maskini, fukara, hana mbele hana nyuma, kaona hili lake nalipiga na ukuta. La, unaangalia je, analolisema vipi? Aqbil alhaqa, ikubali haki na ukweli, japokuwa haki ile inatoka kwa mtu ambaye ni mdogo au dhaifu, au unaona kwamba wewe hana cheo chochote katika maisha yake, lakini maadamu kazungumza lililokuwa la sawa, la sawa hilo likubali. Sasa hii ilikuwa moja katika siasa za Umar, ni yakbalu alhaq min aina ata, popote inapokuja haki, popote unapokuja uzuri, nasaha, Umar alikuwa akiikubali bardan wa salama, ilikuwa ikishuka haki katika moyo wake baridi na salama kabisa. Sasa siku hiyo kaingia sahaba mmoja anaitwa Sa'id ibn Amir al-Jumahi radhiyallahu anhu. Sa'id ibn Amir alipoingia tu katika majlisi ya Umar akamwambia, ya amira al-mu'minin, usika an takhsha Allah fi nnas wala takhsha an-nasa fillah. Ewe amiri al-mu'minin, mimi nakuhusia umuogope Mwenyezi Mungu kuhusu waja wake hawa, wala usiwaogope watu kumuhusu Mwenyezi Mungu. Yaani muogope Mwenyezi Mungu kuhusu kadhia ya raia wako unaowaongoza, usiwaogope raia kuhusu jambo la Mungu. Ndio maana anaenda kumwambia usika an takhsha Allah fi nnasi wala takhsha nnasa fi llahi, muogope Mungu sana, usimwogope mtu kwa ajili ya Mungu, muogope Mungu kwa ajili ya hawa watu. Wa usika an tuhibba linnasi kama tuhibba linafsik, wewe ni kiongozi na kuhusia unalolipenda wewe na watu wako wa nyumbani, basi ulipende kwa watu wako. Umar kakaa anatizama, unasikiliza nasiha. Wa an takraha ma takrahu li ahli baitika, na uchukie kwa watu lisiwapate lile unaloogopa lisiwapate watu wa nyumbani kwako na nafsi yako. Umar akasikiliza vizuri, mwisho akamwambia, ya Said, man minna yastati'u hadha, kweli tunaweza kulifanya hilo? Nani anaweza kuyafanya hayo ewe Said? Said akamwambia, yastati'u an yafalahu rajulun mithluk, anayeweza kulifanya hili ni mtu kama wewe. Omar, nimekuhusia haya, yakamate na uyafanye. Omar akakaa. Baada ya muda akamwita Said ibn Amir, akamwambia, ya Said, inna nastamiluka bihims. Said ibn Amir, Nimeamua kwamba nikupeleke uwe gavana Himsi. Himsi iko Syria, na huko ndiko alikokuwa akiishi Sayyiduna Khalid, na kama sijikosea alikufa kule kule Khalid ibn Walid. Khalid pamoja na ushujaa wake wote, lakini hakuwahi kufa vitani, alikufa kitandani kama kawaida. Mwenyewe akilalamika katika sakratil mauti yake anasema, hakuna katika mwili wangu utakwenda kiasi cha nchi mbili tatu ukose kovu, labda ya upanga au ya chembe au ya kisu. Mwenyewe anasema unapotaama mwili wangu utakwenda kidogo nchi mbili tatu, unakuta alama. Alama hiyo ni ya darbatun bisayf, darba ya upanga au ta'natan birumh, au fumo ile na vyembe vimerushwa, basi vimeacha ramani katika mwili wa Khalid ibn Walid. Lakini anasema laqad kuntu atamanna an amuta shahidan, nilikuwa na hamu kwamba nife shahidi katika vita. Ha ana amutu ala alfirashi kama yamutu albair, anasema leo ninakufa kitandani kama vile ngamia anavyokufa, yani yuko pale pamezikwa. Ya Rabbi, ndio nife hivi mie, nilikuwa natamani nife kwa kudungwa kisu au fumo au panga, leo nakufa hapa kitandani kama vile ngamia anavyokufa zizini kwake. Khalid akaonekana kasimama, anatoa upanga, yuko katika sakaratil maut, kasimama katoa upanga, anasikia kama sauti za jihadi zinamnadia, hayya ila jihad. Ananyanyua upanga, anamwambia mkewe, tayari ninakwenda. Basi imagination yake ndani ya picha yake anaona kama yuko adui mbele yake, kampiga upanga na umemaliza. Kafa Khalid kwa ajili ya hali hiyo, kafa shahid katika imagination yake, lakini sio katika hali ya midani al-ma'araka. Sasa Himsi alikuwa akiishi vile vile Khalid ibn Walid. Sasa Sayyiduna Umar akamwambia Said ibn Zaid, nastamiluka waliyan fi Hims, tukupeleke wewe utakuwa wali katika mji wa Hims. Said akaona mimi nimempa nasiha zile, kumbe ndio umenitafutia tabu na balaa. Hawa walikuwa hawapendi kabisa kuongoza masahaba, wanaona kwamba ni masuhulia makubwa mtu kuambia huyo atakuwa nyuma yake anakusikiliza wewe unachosema afanye. Huko wanaona masuhulia makubwa. Tunasema alhukmu taklif la tashrif. Kila siku tunasema uongozi ni commitment. Leadership is a commitment, it's not a bed of roses. Wanasema sio kitanda cha asmini na maua ukalala tu basi. Kuna mambo mazito yako nyuma yako. Sema sahaba walikuwa wanajua haya, wanakwepa mtu kuambia wewe kiongozi mahala fulani, anamwambia ya Umar la taftinani, anamwambia Said ibn Amir, ya Umar la taftinani, na kuomba usinifitinishe, usiniletee fitna nyumbani mwangu kwa kunijalia mimi kiongozi wao. Umar hapa alighadhibika ghadhaba kubwa baada ya kunipa nasaha ile ghali. Sasa ninakwambia wewe unisaidie, unakataa. Atuwalluni amran thumma takhalluni wahdi, mnanitawalisha mimi waamini wenu kisha mnaniacha peke yangu katika jambo hili nikateseke mie tu. Wallahi la adauka, kama sikuachi, lazima utakuwa wali Hims. Kapelekwa Said ibn Amir kawa gavana kule Hims. Kawaambia watu wa Himsi, huyu kuanzia leo atakuwa kiongozi wenu. Na Himsi ilikuwa ikijulikana kwa jina la Kuwaifa. Kuwaifa maana yake ni tasghiri ya jina la Kufa. Kufa ni mji katika Iraq, na mji huu wa Kufa ulikuwa unajulikana kwa controversial, watu wake kila kukicha wanashtakia viongozi wao kwa Amiri Muuminin, hawaachi mashtaka watu wa Kufa. Sasa mji wa Himsi ulikuwa unaiga, una tabia kama za Kufa, watu wakaitwa Al-Kuwaifa, yani Kufa ndogo, kwa sababu ya mashtaka ya watu wake. Viongozi wakipelekwa kule, kucha kutwa mashtaka yanapelekwa kwa Amiri Muuminin. Leo anapelekwa Said ibn Amir hapa, kaambia sasa nimekuleteni kiongozi mpya Said ibn Amir. Amekaa kule Said, baada ya muda ikaja delegation kwa Amirul Muuminin Umar. Umar akamwambia, niandikieni majina ya mafukara wa mji wa Kufa, wa Hims. Watu wakaandika, wakazi wale watu wanajua nani na nani maskini kwa mji wa Hims. Wakaandika, mwisho wakamwandika Said ibn Amir al-Jumahi.
Listi ya mafukara ikapelekwa kwa Amiri al-Mu'minin Umar. Sayyidina Umar akasoma, katikati yake analiona jina la Said ibn Amir al-Jumahi, akashtuka. Man Saidu hadha? Saidi huyu nani? Mbona ana jina huyu kama na yule kiongozi wenu unampeleka? Man Said ibn Amir al-Jumahi? Wakaambia amiruna, huyu ni yule kiongozi wetu yule ulotuletea. Umar akauliza, amirukum faqir, kiongozi wenu ni fukara? Surprise, maanake kiongozi mkubwa anakuwa yuko katika listi ya mafukara. Kama vipi? Hawa watu walikuwa ni zuhadi. Omar historia yake yote imejaa zuhud. Zuhud maana yake kuipa mgongo dunia, na wale alikuwa akiwatawarisha wote walikuwa mashuhuri kwa zuhud, mmoja wao Said ibn Amir. Ndani ya utawala wake kampeleka Himsi, leo analetewa listi ya mafukara, ndani ya listi hiyo yupo Said ibn Amir. Akauliza, amirukum faqir, ina maana amiri wenu ni fukara? Wakasema naam, innahu latamdi layali tiwal wala tuqadu fi baiti amirina naru, zinapita siku za kuhesabiwa hakuwashi moto katika nyumba ya amiri wetu, ishara kwamba hakupikwi, hakuna kitu. Sasa sisi tumeona tumuingize hapa na yeye angalau apate kitu. Omar akaweka zaka zile kawapangia, kisha baadaye kachukua 1000 dinar. 1000 dinar ni pesa nyingi wakati hizi, kasema hizi special mpelekeni amiri wenu, na mkifika Himsi iqra'u alayhi salam, mpeni salamu zangu nyingi sana, mwambieni inna amira almu'minina yab'athu laka hadha, amiri anakuletea, kakupa hii special, umalizie matatizo yako, uondoe umaskini wako. Wale watu wakaondoka, wana mali za zaka mbali na mali nyingine ya amiri wao. Walipoingia ndani ya nyumba tu wakampelekea amiri kifurushi chake kile. Kwa zamani pesa hazitii kwenye bahasha, leo tuseme bahasha yake hii. Bahasha kubwa imevimba 1000 dinar. Alipozipokea Said ibn Amir akauliza, maha mmeniletea nini? Akamwambia, inna amira almu'minina Umar yab'ath ilayka hadhihi 1000 dinar, Amiri mu'minin katutuma tukuletee hizi dinar 1000 litasudda biha ba'da hawaijika, ili upate kumaliza matatizo yako na pesa hizi. Alipozifungua akaziona, akatoa sauti Said ibn Amir. Sauti gani alitoa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarudi. Hii ni ishara inaposema jambo hili maana yake nini Waislamu? Yani mbaye kumsikia mtu anasema inna lillahi wa inna ilaihi, maana yake msiba. Sasa kweli dinara 1000 hiyo ni msiba. Wewe umekwenda nyumbani, kaja mtu kaleta bahasha, ndani yake kuna dola 1000, umezipokea, utasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na atasema inna lillahi, wakati kishafungua unaona dola zile zimebandika, inna lillahi, aseme hivyo, atasema mtu. Lakini hawa walikuwa wakisema dinari 1000, anaziona kwamba ni msiba umeingia katika nyumba yake. Mkewe yuko jikoni anapika pika, anasikia mume anasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mke akashtuka, amata amirul mu'minin? Kauliza swali, anajua hii ni ishara ya kwamba kuna msiba. Amata amirul mu'minin, vipi? Je, kisha kufa amirul mu'minin? Said ibn Amir anasema wa ashaddu min dhalik, bora angekufa amirul mu'minin, ni zaidi ya kifo cha amirul mu'minin. Akauliza, usiba almuslimun, je, Waislamu wamepata matatizo fi ghazwa, katika vita? Akamwambia ashaddu min dhalik, zaidi ya hilo. Akamuuliza nini? Akamwambia dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, imeingia ndani ya nyumba yangu dunia ipate kuharibu, kudestroy akhira yangu. Dunia imeshaingia. Zuyina linnasi hubu shahawati min annisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika matau lhayati dunya. Dunia. Kwa hiyo leo imeingia kwa nguvu zake zote dunia ndani ya nyumba yangu ipate kuharibu akhira yangu. Mkewe akamwambia takhallas anha, basi imalize iondoe problem hiyo. Akamuuliza mkewe, atuininani, utanisaidia? Atuininani, utanisaidia katika kumaliza matatizo haya? Akamwambia ndio. Akamfungulia dinara 1000, akaziona, akamwambia unamjua mjane fulani, pelekee hii. Unajua nyumba fulani kuna mayatima, peleka hii. Unajua mahala fulani kuna wanyonge, peleka hii. 1000 dinari zote zikagawiwa zikapelekwa kila mahala mahala. Said ibn Amir ikawa hana kitu. Omar baada ya muda akataka kuitembelea Sham, Syria, na alikuwa na kawaida Omar anapita katika kila sehemu aliyompeleka gavana, anakalisha mkutano watu, anauliza nini matatizo yenu. Watu wanaambiwa waseme, wasiogope wala wasione haya. Kama ana kasoro kiongozi wao, waseme kiongozi wetu huyu katudhulumu hivi hivi hivi, au anakosea hapa. Omar kila mahali anakwenda. Khilafatul Umaria. Na alikuwa akiwaambia Waislamu kwamba mtakapoondoka nyie kwenda katika vita, fa ana abul iyal, mimi ndio nitakuwa baba wa watoto wenu, hata tarji'u, mpaka mtakaporudi majumbani. Anapita katika nyumba za Waislamu anawauliza kina mama, naogopa msije mkenda mkanyang'anywa masokoni, nipeni mimi pesa zenu mnazotaka kwenda kununua. Mwenye kutaka tumbule analeta, mwenye kutaka nini analeta, kila mmoja analeta. Omar anaandika, kisha anatuma, anakwenda masikiti, anawaletea majumbani. Anasema wanawake wa Kiislamu wasije wakanyang'anywa bei kule masokoni. Kisha ikifika wakati mwingine anaambia, je, kuna mtu ana barua yake anaweza kupeleka kwa mkewe, kwa mumewe katika vita? Omar ilikuwa kazi yake hiyo, na aliapa akasema, nitatembea dunia nzima, yani katika zile sehemu alizotawalisha na dawati lake. Alikuwa na kawaida ya kutembea na dawati na kitabu na kalamu. Anasema nitatembea kila mahali niangalie matatizo ya watu mpaka nihakikishe nimemaliza sehemu zote. Lakini radhiallahu anhu alifariki kabla hajamaliza sehemu alizoazimia kuzimaliza matatizo yake. Siku alipofika Syria akawakusanya watu wa Hims, akawaambia amiri wao, sasa njoo, kaifa raaitum amirakum, kawauliza mumemwonaje amiri wenu? Wakasema hunaka arbaatu umurin nashku ilaiha, ya amiri mu'minin, sisi tuna matatizo manne tunataka kukueleza. Kiongozi wetu huyu umetuletea, lakini una balaa nne. Kama nilivyokuambieni, Hims ilikuwa ikiitwa Kuwaifa, Kufa ndogo. Watu wa Kufa walikuwa hawaishi matatizo wala mashtaka. Mpaka Umar aliwahi kutamka siku nyingine akasema, laqad a'yani ahlul Kufa, wamenichokesha watu wa Kufa. A'yani in ista'maltu alaihim dha'ifan istad'afuhu, nikimpeleka mtu kidogo laini wanamfanya dhaifu, wanapatiliza. Wa in ista'maltu alaihim qawiyan shakuhu ilayhi, nikimpeleka mtu strong wanaleta malalamiko, hawa wamenichokesha, ama watu wa Kufa wamenichokesha. Sasa mmoja katika advisor wake akamwambia Umar, mimi nakushauri utafute mtu aliyekuwa na hikma, alikuwa kawia, alikuwa na imani, alikuwa na siasa njema, mpeleke Kufa. Akaambia mtu huyo nani? Yule bwana akamwambia laqad wajadtu hadha rajul, shampata ni mtu gani huyo? Umar akafurahi, akaona shapatiwa mtu solution ya kupeleka Kufa. Akamuuliza mtu gani? Akamwambia Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Mpeleke Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Abdullah ibn Umar. Umar alichenji uso ukasawijika ukabadilika, pia thakilatka ummuk, mama yako kisha kukosa. Ma aradta bidhalika wajha Allah, hujapenda ndani ya jambo hilo radhi za Mwenyezi Mungu. Hali hii inatosha. Mwacheni mtu mmoja tu katika ukoo wa Umar akaulizwe yeye mbele ya Mungu maswali yote, msitafutie mtu mwingine wala. Alikuwa akiepusha, anasema hii commitment bora nibebe mimi tu katika koo yetu, asije na mwingine. Sasa Mtafutia Omar balaa iwe kuna msururu wa watu nyuma yake wanafuata katika masuhulia ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na zaidi ya hayo, sitaki kumpeleka mtu awe kiongozi ambaye kashindwa kutoa talaka vizuri kwa mkewe. Abdullah ibn Umar. Kuna ishu moja Abdullah ibn Umar alimwacha mkewe, bwana Mtume akasema amrudie, kwa sababu alikuwa amemwacha katika hali ambayo sio nzuri, katika mambo ya dauri ya wanawake, zile juti zao za siku za miezi. Kamwambia amrejee. Kwa hivyo Umar kapatiza, anasema nimpeleke mtu kiongozi kashindwa kumwacha mke wake, taweza kuwahukumu Waislamu. Alhasil alikuwa akitaka masuhulia haya yabakie katika shingo yake tu, asitafutie tena balaa la watu wa Omar wakawa ni wengi katika hesabu hiyo. Mtume akasema katika hadithi moja, bwana Mtume akasema innakum satahrusuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawma al-qiyama, ninyi mtafanya pupa ya mtu kutaka kuwa kiongozi, lakini mtakuwa majuto siku ya Kiyama. Na Umar alikuwa akijua hadithi hii na alikuwa akiwaambia Waislamu, ma qabiltu al-imarata illa kama yaqbalu al-mudtaru akla al-mayta, sikukubali kuwa kiongozi isipokuwa kama anavyokubali kula mfu mtu alikuwa hakuna chakula isipokuwa mfu, ndio nilikubali uongozi. Kwa hiyo walipofika Himsi, watu wa Himsi wakampa listi ya matatizo yao. Omar anasema kukawa na matatizo manne, kila moja linamshinda mwenzake kwa ukubwa. Said ibn Amir huyu amenihusia akaniambia, ittaqillaha fi nnasi wala takhsha nnasa fillah. Leo matatizo haya anayo yeye. Wewe ulinihusia wewe ni muogope Mungu, mbona raia wako wanakushtakia? Haniambieni matatizo gani? Na wewe Said ibn Amir simama hapa. Kasimamisha Said, watu wanatoa mashtaka. Amma yula, la kwanza, ewe Amiri al-Mu'minin, la kwanza tunaloshtakia juu ya bwana huyu ambaye umemleta huku kwetu kama kiongozi, tunakwambia kwamba innahu, bwana huyu ana kawaida, kawaida yenyewe la yakhruju ilaina illa ba'dama yataala an-nahar, haji kuangalia matatizo yetu isipokuwa kushakuwa tena jua limeshachomoza, mchana unakwenda, ndipo huyo unamuona anajizoazoa anakuja, hayuko active huyu. Vipi asije mapema katika mahakama zetu na mambo yetu, hadi atizame hali inakwenda vipi, akae alale mpaka mchana unakwenda ndo anatoka. Omar akamuuliza, ya Said, unatuambia nini kuhusu kashfa hiyo? Akamwambia, wallahi laqad kana dhalika sirran, hiyo ilikuwa siri na sikutaka kumwambia mtu yoyote. Amma waqad sa'altani, lakini umeshaniuliza, sina budi kuzungumza. Akamwambia, hivi unavyoniona nyumbani kwangu, laisa ladayya khadimun, kwanza sina mtumishi wa kumtumikia mimi na mke wangu na watoto wangu. Fa asbahu, wakati wa kupambaukiwa, ajinu lahum, mie huwa nakanda unga, ile asubuhi ikishafika tu naukanda unga ajinan, thumma, kisha baada yake ukhamiruhu, nautia hamira mpaka uwe umeexpand kwa ajili ya tayari kufanya mkate. Thumma, kisha ukhbizuhu lahum, na ubeki mkate ule kwa ajili ya watu wangu wa nyumbani kwangu. Baada ya kumaliza, atawadha wa akhruju ilayhim, natawadha alafu ndo ninakwenda kuwashughulikia watu wangu. Kwa hiyo mimi ninapotoka kwanza na commitment za nyumbani kwangu, ndio baadaye natoka. Sina khadimu, sina maid mie, kazi zote nafanya mwenyewe nyumbani. Na mkeo vipi? Watu wengi wanafikiria kwamba mtu akioa mke ndio amfanye ndio kama maid nyumbani kwake. Sio, anachokufanyia anakufanyia kwa ihsani. Sayyidina Umar huyu pamoja na ukali wake, alitoka bwana mmoja anakwenda kwake kumshtakia mkewe. Akifika anasikia nyumba ya Amirul Mu'minin inawaka moto, maneno makali anapewa ndani ya nyumba yake. Anamsikia mke wa Amirul Mu'minin anazungumza na Umar kimya ndani ya nyumba, hasemi kitu. Sasa yule bwana anataka kubisha, ashtakie matatizo yake, anasikia lile lililomtoa nyumbani kwake mpaka kwa amiri, analikuta ndani ya Amirul Mu'minin. Akaamua kurudi, kagonga kidogo, aliposikia maneno makali, huyo katoa mgongo anakwenda. Omar
Anauona mgongaji huyo anakwenda gani? Anamuuliza vipi, mbona unakwenda? Akamwambia Amiri Muuminin, nilonitoa nyumbani mie kuja kukushtakia, naliona linaendelea nyumbani kwako, kwa heri. Akamwambia njoo, njoo, rudi. Hawa ni ndugu zetu, yaani wanawake. Haya ni maua yetu, haya ni matulizo ya macho yetu. Hawa wanatufanyia mengi sisi. Huyu ananifulia nguo zangu, huyu ananipikia chakula, huyu ananilea mie kama mtoto. Na leo haya yote sio haki kuyafanya, namfanyia kama hisani tu. Kuna mambo mengine ni wajibu kunifanyia, lakini haya ananifanyia kama hisani. Kwa hiyo tuwavumilie katika baadhi ya mambo tena sana kile mara kwa hiyo wavumilieni wanawake baadhi ya mambo, wavumilieni kina mama, tumeshazaa nao watoto, tumeshakaa nao, japo kuna mambo ambayo kwamba pengine hayakuridhishi, lakini mengi yake yanakuridhisha. Vumilia mengi wanakufanyia ambayo si lazima kukufanyia, wanakufanyia. Kwa hiyo kupika au kufua au mambo mengine, ihsani wanawake wanakufanyia, lakini kama sio hivyo, unaweza kwenda kumkuta khatibu mzima anakula naye anakula. Usimwone vibaya. Na wanawake nao usije wakasikia hivyo wakabatiliza. Tumeambiwa bwana, nyie ndio mkule nazi. Haya, endelea. Na mimi tunafanyana na wao tunawafanyia mengi vile vile. Kwa hiyo tunafanyana ihsani. Sayyidina Umar ibn Khattab akauliza, haya, sababu yake kwamba kumbe huna maid, huna mfanyikazi wa kusaidia kazi hizi, basi hilo lishapita. Lakini lingine wakasema, amma thania, jambo la pili, ewe amiri muuminin, huyu bwana huyu la yakhruj ilaina lailan, usiku hatoki wala hamjibu mtu. Kama yametokea kutokea tukienda kwake tunabisha usiku, amir amir haitikii wala hashughuliki. Sasa itakuwaje habari? Umar akamjibu Said ibn Amr, na hili unasemaje nalo? Akamwambia Amir al-Mu'minin, wa hadha, na hilo pia kana sirru baini wa baina rabbi, hiyo ni siri baina yangu na Mola wangu. Amma waqad sa'altani, lakini kwa kuwa umeniuliza takupa habari zake. Maana ya kwamba mimi sitoki usiku wala simjibu mtu. Faqad ja'altu lahum an-nahara, mimi nimewapa mchana mzima kwamba ni mimi na wao. Waja'altu al-laila lillahi rabbil alamin, usiku nimeufanya ni wa Mungu, sasa nishughulike na mimi kumridhisha Mola wangu. Sasa hawa wameacha haki yao, wanaingilia mpaka haki ya Mungu. Wapi? Sikubali mie. Nimewapa mchana kutwa, usiku mimi nasimama natafuta radhi kwa Mola wangu. Na Umar alikuwa akifanya hivyo. Siku moja alitoka mgeni anaingia Madina usiku, akaingia ndani ya mji, akasema la, sasa hivi nikienda nyumbani kwa Amiri Muuminin nitamsumbua mwenyewe, kalala na starehe kwa machozi ya mchana. Akauliza, bwana, nipelekeni msikitini nikalale. Akiingia ndani ya msikiti usiku, kiza siku zile, watu hamna taa kama hivi. Akiingia mlangoni tu anasikia sauti, ya Rab la tutrudni, la tatrudni min babik, ya Rabbi usinifukuze mimi katika mlango wako, nimekuja. Akauliza, nani huyu? Kwa salamu wanawaambia Amirul Mu'minin Umar. Mimi ni Umar, kwani nani mwenzangu? Akasema Amirul Mu'minin, ya Umar, ala tanam, mimi nimekuja nimefikiri huko nyumbani kwako umelala, nimeogopa kuja kukuamsha, kumbe uko humu humu msikitini hulali wewe Amirul Mu'minin. Akamwambia, ya hadha in ana anamu llaila adhi'u nafsi amama rabbi, kama nitalala usiku mie nafsi yangu nitaitupa mbele ya Mola wangu. Wa in numtu nahara, na nikilala mchana dhayatu raiyati, nitawatupa raia wangu. Sasa usiku wa raia wangu, mchana wa Mungu wangu. Sasa akasema nini Umar wakati na yake yale anayo Said ibn Amir? Anamwambia ja'altu lahum al-laila, ja'altu lahum an-nahara wa ja'altu al-laila lillahi azza wa jalla, usiku nimeufanya ni wa Mola wangu, mchana wa wao. Haya, leteni jambo la tatu. Jambo la tatu, inna hadha ar-rajul la yakhruju ilaina
Fi shahri yawman, katika mwezi kuna siku moja hiyo, siku hiyo hatoki huyu bwana. Ndani ya mwezi mzima kuna siku moja lazima hatokuja, hatumuoni kabisa. Sasa muulize anakwenda wapi? Akauliza, haya ewe Saidi, kuna habari gani juu ya habari? Asema, ya Amira al-Mu'minin, kuna siku miongoni mwa mwezi, siku hiyo nimeifanya takhsisi kwa ajili ya kufua, na kufua kwenyewe ni nguo yangu hii unayoniona nimevaa, la amliku ghairahu, na sina nyingine zaidi ya hii, ndio hiyo. Kwa hiyo mimi ninafua na ninaisubiri mchana kutwa mpaka ikauke ili niivae tena mara ya pili. Waambie hao, hivyo ndivyo ninavyozuilika mimi kuja kwao mchana mzima. Kila wakisikia huyo mtu wa kawaida kweli, si mtu wa kawaida. Haya, leteni la mwisho, jambo la nne. Walisema jambo la nne, huyu tunamwona mara nyingine katika mahakama hivi watu wamekaa wanazungumza, mara kwa ghafla anaanguka chini, anapoteza fahamu. Muulize ana kifafa na nini? Mbona kila siku hali hii inampata? Hao watu kuna watu mashtaka, umewaambia mji wao ukiitwa Kuwaifa, Kufa ndio. Kwa hiyo kila moja baada ya moja wanafuatilia mpaka kuanguka, pengine mwenyewe internal problem anazo, wao wanataka kujua pia ana nini huyu kiongozi, mbona anaanguka ovyo ovyo? Amiri Mu'minin akamuuliza, hauna nini, mbona unaanguka anguka? Akamwambia, mie shahadtu maktala Khubayb ibn Adi, katika ujahilia kabla sijawa Muislamu, nilikwenda siku moja nikamwona sahaba Khubayb ibn Adi anaadhibiwa na makafiri. Fakanu yaqta'unahu iraban iraban, wakawa wanamkata vinyama vinyama. Kisha wakimkata wanamuuliza, atuhibbu an yakuna Muhammadan makanaka wa anta najin, je, unataka Muhammad tumlete hapa achukue nafasi yako wewe uokoke na adhabu hii? Fakana yaqul, Khubayb alikuwa akisema, la uhibbu an akuna aminan fi mali wala fi ahli bainama Muhammad bin Abdullah tashukuhu shauka, mimi sitaki kuwa na amani katika nyumbani kwangu wala katika nyumba yangu na wake zangu, hali mtume unamchoma mwiba, mwiba tu kumchoma sipendi kwa bwana mtume. Sasa kama mnaniua mie niueni munimalize, lakini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Said ibn Amr anasema mimi nilishuhudia kwa jicho langu anapokatwa vinyama Khubayb. Sasa kila kukicha mie ninawaza mbele ya Mungu wangu, na dhambi lile na jambo lile linapotokezea katika akili, basi ninaanguka ninakosa fahamu, kwa kuwa ninajiuliza, je, Mwenyezi Mungu mimi atanisamehe kwa kuwa mimi sikumnusuru, sikwenda nikamkataza mtu yule kumkata vinyama Khubayb? Mungu atanisamehe dhambi hii? Wakati yule alikuwa mushrik, bado hajawa Muislamu, lakini anaona ilikuwa ni wajibu wake naye kumnusuru mtu yule anauawa kwa dhulma. Sasa akiliwaza hilo anaanguka chini, anaporomoka. Nani anawaza dhambi lake katika sisi? Anaanguka chini kwa kukosa fahamu. Mpate kujua kwamba masahaba walikuwa sio watu wa kawaida. Bwana Mtume anasema la tasubbu ashabi, msije mkawatukana masahaba zangu. Mtu atoe atakachotoa hafiki hata uganja wake mmoja wa mkono au nusu yake. Kwa sababu ya haya, imani yao ilikuwa ni qawi, very strong. Naogopa mimi asije Mungu akasema sikusamehi abadan kwa sababu ya hili nililofanya. Omar akanyanyuka akasema, alhamdulillahi alladhi lam yukhayyib dhanni bihi, namshukuru Mungu kwa kuwa dhana yangu niliyomdhania haikwenda kombo, yuko sahihi kabisa, niendelee vizuri. Huyu alikuwa ni Omar katika utawala wake na kukubali nasaha, na watawala wake alikuwa akawagawanya katika amsari zile, wote walikuwa na hali ile, akikubali kusikiliza nasaha kwa mtu yoyote, mdogo mkubwa, mnyonge, mwenye nacho asiokuwa nacho, mwanamke mwanamume. Siku hiyo jeshi linapita, watu wanakwenda, mara Omar kaitwa na bibi mmoja pembeni. Waislamu wanapita, wanamwona Omar kashughulika, anasikiliza tu. Wale Amira al-Mu'minin, atastamiu ila kalami imraa, uko pale chini ya mwanamke umefanya hivi, unamsikiliza tu, sisi tunakwenda tunakusubiri. Akamwambia, nyie shikeni adabu zenu, atadruna man hadhi, mnamjua huyu nani anayesemeza? Wallahi nakuapieni, lau zallat an-nahara kullah, Kama atakaa na mimi mchana mzima hapa, watukallimuni, akizungumza na mimi, wallahi ma faraktuha, siondoki namsikiliza, illa an uaddiya sala thumma arjia ilaiha, labda nikasali kisha nirudi tena kumsikiliza. Hata akisema na mimi mchana kutwa, nitaondoka hapa kwa ajili ya kwenda kusali tu kwa ajili ya Mola wangu, baada ya sala narudi tena hapa hapa namsikiliza. Atadruna man hadhihi, mnamjua huyu ni nani? Innaha almar'ata allati sami'a Allahu qawlaha min fawqi sab'i tibaq, mwanamke huyu ndio yule yule ambaye Mwenyezi Mungu kamsikiliza akasikia maneno yake Allah. Ayasma'u Allahu wala yasma'ha Umar, Mwenyezi Mungu amsikilize ndio Umar asimsikilize? Ni mwanamke gani alikuwa anaitwa Khawla bintu Malik au Khawla bintu Thalaba. Kadhia yake nzito ilikuwa siku hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya nyumba yake, mara anabisha mlango, mwanamke anamshtaki. Mwanamke huyu alikuwa yeye na mumewe Aus ibn Malik, Aus ibn Samit radhiyallahu anhu, ndugu yake Sayyidina Ubada ibn Samit. Sasa nyumbani mume anamtaka mkewe kwa ajili ya starehe za nyumbani, na mke yuko katika udhu anataka kusali kwa ajili ya kusali salatul asr. Basi alipomwambia kwamba mke wangu nakutaka mie, mke akamwambia subiri, innani ala wudhu, niko katika udhu tahara, wacha nimalize ibada hizi, nimalize mambo mengine, alafu nitakuona baadaye. Basi Aus ibn Samit kahamaki. Kuna wazee wengine jambo lolote linamkasirisha, umeambia subiri kidogo, unakasirika nini? Basi Aus ibn Samit akasirika na akasema maneno mazito, akasema anti alayya ka dhahri ummi, wewe sasa mgongo wako na mgongo wa mamangu sawa sawa. Yani alimfananisha mkewe na mama yake, wewe na mama sawa kabisa. Ina maana watu zamani walikuwa wakiwafananisha wake zao na mama zao, ilikuwa ni talaka moja kwa moja, kwa sababu mtu hawezi kumfanyia mkewe, hawezi kumfanyia mama yake yale anayomfanyia mkewe. Sio huwezi. Sasa unapomfananisha mkeo kama mamako, umekusudia nini? Kwa hiyo ilikuwa nzito kwa watu wa hapo siku hizo. Kwa hiyo bibi huyu aliposikia habari hii, naye akaona tayari hii itakuwa talaka. Lakini Uislamu unasema nini kuhusu habari? Kwa sababu walikuwa wakifanya katika ujahilia. Bibi huyu kaamua kwenda kwa Mtume kutaka istifsari zaidi. Ya Rasulullah, kampa habari, inna Aus ibn Samit tazawwajani wa ana shabatun marghubun fiya, huyu Ausu kanioa mimi nilipokuwa mdogo, mwali na nguvu zangu, kila kitu strong katika mwili wangu. Falamma khala sini, leo miaka imepita, wadhaufa batni, tumbo limetoa watoto wengi. Qala li, kaniambia maneno nasema, anti alayya ka dhahri ummi, wewe kama mama yangu. Ya Rasulullah, hali itakuwaje? Inna liya minhu aulada, na mimi nimeruzukiwa watoto kutoka kwake. In dhamamtuhum ilayya jau, kama nitawachukua mimi nikakae nao isolated, watakuwa na njaa. Wa in dhamamtuhum ilayhi dhau, na nikimwacha yeye na watoto watapotea, hawatopata tarbia. Sasa nitafanya nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia, la araki illa waqad harumti alayhi, ninachokiona mimi wewe hufai tena kuwa na mumeo huyu, haramu haramu, hufai kukaa na mumeo, nenda zako. Akaambia Rasulullah, hakuna means zozote zitakazonirejesha mimi katika hali ya kawaida na mume wangu. Akaambia basi hilo limeshapita, hakuna tena, sio ni njia nyingine hii mnaloliona mimi, haramti alai, umeshakuwa haramu kwa mumeo. Ya Rasulullah, hakuna njia nyingine, hakuna. Mwisho akasema ila Allahi ashku hajati, basi mnapeleka ripoti hii kwa Mwenyezi Mungu. Kama kwako ya Rasulullah nimekosa hope, basi kwa Mungu ninapeleka habari zangu hizi. Pale pale akashuka Jibril. Jibril alishuka na aya hizi, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hakika Mwenyezi Mungu amekwisha kusikia kauli ya yule mwanamke ambaye anakujadili wewe na kukuzungumzia habari za mumewe na anashtaki kushtaki kwa Mola wake, na Mwenyezi Mungu ameshasikia maneno yake. Hakika yeye ni msikizi na ni muoni. Mungu kasikia maneno yake.
Huyu anayemzungumzia Umar, Mwenyezi Mungu anasema wallahu yasma'u tahawurakuma, anasikia hiwar dialogue iliyokuwa kati yako na wewe ya Rasulullah. Bibi Aisha alikuwa ndani ya nyumba ya Mtume na kamuona bibi huyu anakuja. Bibi Aisha anasema wallahi ma sami'tu qawlaha, alikuwa akinong'ona kwa Mtume, mimi sisikie anasema nini. Kumbe Mungu anasema qad samia Allah, Mwenyezi Mungu kishasikia. Mimi niko hapa na hapa sikusikia anasema nini. Mwenyezi Mungu anasema Mungu kishasikia, tena leta harfu tahqiq, qad samia Allah, hakika kishasikia Mwenyezi Mungu kauli yake mwanamke huyu. Sasa mwambie huyo Muhammad, wale ambao yudhahiruna min nisaihim, wanawapa sifa za mama zao wake zao, ma hunna ummahatihim, wajue kwamba hao sio mama zao, in ummahatuhum, isipokuwa mama zao, illa allai waladnahum, ni wale waliowazaa. Mke hawezi kuwa mama wala mama hawezi kuwa mke, kila mmoja ana sifa zake. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, na waambie kwamba maneno hayo ni machafu na ni kuwazulia uongo tu. Lakini wa inna Allaha la afuwun ghafur, Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali tauba na anawasikitikia waja wake. Kwenye kukosa Mungu atawasamehe. Lakini kama mtu kishatanguliza maneno hayo, waambie kwamba walladhina, na wale ambao kwamba yudhahiruna min nisaihim, wanawafananisha wake zao na mama zao, waambie kama thumma yauduna lima qalu, kisha wakarudi nyuma kwa yale walioyasema, fatahriru raqabati min qabli an yatamassa, waambie wamwache mtumwa huru kabla ya kuingiliana tena mke na mume. Akaambia sasa mwite mume, Mwenyezi Mungu kishasikia kauli yako. Akaitwa Aus ibn Samit, mtu mzima, mtu mzima, lakini ana balaa. Alipoletwa vile vile Aus ibn Samit radhiyallahu anhu akaulizwa, atiq raqaba, mwache mtumwa huru. Mtu mzima, lakini alikuwa bado anamtaka mkewe, ndio nimesema ana balaa zake. Atiq raqaba, mwache mtumwa huru. Aus ibn Samit akamwambia, la ajidu ya Rasulullah, sina mtumwa nyumbani mimi, sina wa kumwacha huru. Mwenyezi Mungu akamwambia basi, fa in lam yajidu, kama hawakupata, fatahriru raqaba, fa it'amu fasiyamu thalathata fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Kama hawakuwahi, mtu hana mtumwa, fa in lam yajid, kama hakupata, fasiyamu shahrayn, afunge miezi miwili siku 60 tena yenye kufuatana, leo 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 leo, kesho hivyo hivyo, bila kuacha siku moja. Iwe na sifa miezi ile inafuatana, ikimalizika mwezi huu unaunganisha na mwezi wa pili. Adabu yake mtu mwenye kumfananisha mkewe na mama yake. Tunataka kwamba hili ni jambo zito. Fasiyamu shahraini mutatabi'aini min qabli an yatamassa, kabla hawajaingiliana mke na mume. Hapo kasema faman lam yajid, kama hakupata, yani hakupata mtumwa. Faman lam yastati, kama mtu hakuweza kufunga siku 60, fa it'amu 60 miskina, basi awalishe maskini 60. Hao maskini 60 wote washibe. Sasa au akamwambia mwache mtumwa, akasema la ajib, sina mtumwa. Basi funga siku 60. Sema Rasulullah, takufa mimi, siwezi siku 60. Siku 60 ni nyingi, miezi miwili mtatao. La aqwa, kaambia wazi Mtume, siwezi, sina nguvu ya Rasulullah za kufunga siku 60. Basi atim 60 miskina, walishe maskini 60. Akasema Rasulullah, laisa fil madinati ashaddu faqran minni, hakuna hapa Madina mtu alikuwa fukara kuliko mimi. Maskini wote hawa, nyumba kubwa ya ufukara, mimi ndio mheshimiwa wao katika ufukara. Umaskini nilokuwa nao mimi naongoza katika nchi ya Madina. Leo mimi nikalishe maskini mmoja nataka kulishwa. Bwana Mtume akaona hii balaa sasa, akaingia nyumbani kwake akamletea tende, akaambia, je, hizi vipi? Nenda kawalishie maskini. Akamwambia Rasulullah, mimi nahangaika natafuta kama hizi nile tena.
Leo ni maskini, nenda kula mie za mke wangu. Basi Mtume akacheka, lakini bado mtu kama hakupata uwezo wowote aseme ya Rabb, nimetubu kwako wewe taubatan nasuha, na Mungu inshallah atamsamehe. Lakini ni habari nzito. Sasa Umar kakaa pale, kaeka masikio yake, anamsikiliza mwanamke huyu anasikilizikana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wenyewe mnanilaumu mie, eti kwa nini namsikiliza huyu? Huyu mnamjua nani huyu? Innaha mraatu allati samia Allahu qawlaha, huyu ni mwanamke ambaye Mungu kaisikiliza kauli yake. Ayasmau Allahu minha wa yatrukuha Umar, Mwenyezi Mungu amsikilize ndio mie nimwache tu? Hapana, tamsikiliza. Huyu alikuwa Umar bin Khattab. Umar, ndugu zangu Waislamu, alikuwa shadidun katika mambo ambayo sio ya sawa, na kuna mambo mengine ya sawa kabisa, lakini Umar kayaharamisha kwa nafsi yake kwa kuogopea fitna. Siku moja akamwona Jabir radhiallahu anhu. Jabir kachukua nyama steak, anakwenda nayo nyumbani. Anamuuliza, ya Jabir, madha tahmil, umebeba nini Jabir? Anaambia, lahmun ishtahaituhu fashtaraituhu, kuna nyama nimeiona bucha nikaipenda nikainunua. Umar anamwambia, awa kullama ishtahaitahu ishtaraita, kila unachokitamani unakinunua Jabir? Huogopi siku utakapoambiwa na Mwenyezi Mungu, adhhabtum tayyibatukum fi hayatikum dunya, vizuri vyenu vyote mmeshavimaliza katika uhai wa dunia, leo hamna kitu. Huogopi siku hiyo? Adhhabtum tayyibatukum, mmezimaliza tayyibatikum, vile vitamu vitamu vyenu vyote, fi hayatikum dunya, katika uhai wenu wa dunia, wastamta'tum biha, mshatamata navyo, huku hakuna fungu lenu. Huogopi siku hiyo wewe? Pamoja na kwamba ni halali, lakini anaogopa asije akaambiwa vizuri vyenu vyote mmeshavimaliza duniani, huku hakuna tena vizuri. Anaingia siku hiyo ndani ya nyumba yake mwanawe Abdullah ibn Umar, anampata Abdullah ibn Umar, mbele yake kuna nyama tali fresh, anakula polepole, na nyingine zilikuwa zile siku za njaa. Umar alipomuona mwanawe anakula, akamwambia, ya Umar, atakulu lahman fi hadhihi al-ayyam, siku kama hizi ndio wewe unakata steki unakula, bainama almuslimina fi khasasa, watu wako katika njaa kubwa, wewe unakula nyama steki. Ala zaitan wa milhan wa khubzan, si ungekula mofa ule mkate ule wa kukausha, ungekula mkate tu na zeti mafuta tu, wa milhan na chumvi ingetosha. Umar alikuwa akiwa na ajabu katika mambo yake. Siku nyingine akapita markiti, akaona ngamia wamenona, ngamia wazuri wanapendeza. Akauliza, ibilu man hadhihi, hawa ngamia wanane? Jamaa akamwambia, ibilu Abdullah ibn Umar, hawa ngamia wa mwanao Abdullah ibn Umar. Akasema kwa maskhara, bahi bahi, congratulations ibn amiri lmuminin, mwana wa amiri lmuminin. Aina Abdullah ibn Umar, hebu leteni, yuko wapi? Kaitwa Abdullah, akasimama mbele ya Umar baba yake, akamuuliza, anna laki hadha, umewatoa wapi ngamia hawa? Ambia Amira al-Mu'minin, kanat ibilan hazilatan, hawa walikuwa ngamia wamekonda kwelikweli. Fashtaraituha, mimi nimewanunua. Thumma baathtuha ila alhima, nimewapeleka malishoni, nimetoa kila kitu changu mwenyewe kutoka katika mfuko wangu ili wapate kuja kuwa na bei nzuri. Hapa walipofika ni bidii yangu mimi ya Amira al-Mu'minin. Fakuntu uridu an utajira fiha kama yafalu almuslimun, lengo langu mimi nataka kufanya biashara kama Waislamu wenzangu wanavyofanya. Omar akaongeza kwa maskhara yake, maneno yale akaongeza, thumma arsalta, kisha ngamia hawa unawapeleka mahali wayuqalu, alafu ila ibni amiri lmuminin, hebu wachungeni vizuri ngamia wa mtoto wa amiri lmuminin. Watu waseme isku ila ibni amiri lmuminin, wapeni maji mazuri ngamia watoto wa amiri lmuminin. Abdullah, ninachotaka kukuambia, khudh rasa malik, chukua rasi ya mali yako, waj'al ribha fi baiti mali muslimin, faida yote peleka katika nyumba ya Waislamu. Chukua rasi mali yako yote ya mali yako, kisha kilichozidi peleka katika baiti mali muslimin. Siku hiyo zinaingia mali katika nchi ya Madina. Hafsa akamwendea Hafsa Sayyida Ummul Mu'minin, akamfanyia kama maskhara baba yake, akamwambia Mungu anasema ukipata kitu chochote cha tunu anza kwa watu wa nyumbani kwako. Kwa hiyo mali hii uianzie kwa watu wa nyumbani kwako, ewe Amiri Mu'minin. Akasema hii siyo mali yangu,
Hii mali ya Uislamu, mali ya kwanza katika nyumba yangu ni mali yangu mimi, nenda, hamna kitu hapa. Umar bin Khattab alikuwa mkali katika mambo ya Waislamu, na sio haya tu. Siku moja akachinjwa ngamia, wakaandaliwa Waislamu. Kulikuwa na sanamu ni ile nundu ya ngamia ile inayosimama katikati yake, kisha na maini akapelekewa Omar, akapikiwa vizuri ile roast ile, akapelekewa Amiri Muuminin. Wale wengine akapelekewa zile miguu na nini na nini. Aliposimama kutaka kula akauliza, aina Aslam? Aslam alikuwa ghulamu, yuko wapi Aslam? Akamwambia huyo Aslam, khudh hadha, chukua vyakula hivi vyote viweke huko mbali. Atuni bizaitin wa milhin wa khubzin, nileteni mkate mkavu na zeti na chumvi basi. La khaira fi amiri lmuminina in akala hadha wa akala raiyatuhu kalabisa, hakuna kheri kwa amiri lmuminin kama yeye atakula hiki, raia wake wale ile miguu yake na mifupa yake. Nitakuwa na kheri gani? Nitakuwa na kheri gani? Siku moja anamwona mtu anapeleka ngamia, akishuka amebeba paseli ya halwa. Akauliza, halwa hii inatoka? Halwa hii inatoka Azerbaijan. Azerbaijan ni sehemu katika nchi alizozifungua Umar. Fathi yake Umar kubwa sana. Miji yote hii Azerbaijan, huko Shamalu Sharqi, huko Hindi kote Umar kaingia, majeshi yake wakaingia Azerbaijan, ikawa ni daula ya Kiislamu. Sasa yuko wali kule, yuko gavana anaitwa Utba ibn Murqad, kamletea halua Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Yule bwana akashuka katika ngamia wake akamletea Umar halua yake, akaifungua kidogo, hajawahi kuona ni chakula cha Azerbaijan kile, hakipo katika nchi zile. Akakata kidogo akaonja, fawajadaha shahiyan, akapata utamu wake wa ajabu. Akamwita akamwambia, akulla almuslimina a'taitahum halwa, Waislamu wote Azerbaijan wanakula kama hivi? Tunamwambia la, innahu taamu umara, hiki chakula cha watu special VIP kama wewe, hakuna mtu mwenye anakula halwa hivi. Mmoja haya mcha mtu very important kama Umar. Taamu khasa ni chakula cha watu special, kila mmoja ale halwa, watu wote wale halwa. Akamuuliza, aina dabatu, kwa wapi ngamia wako, yuko wapi? Yule mtu akaona labda anataka kumuona yuko vipi au vipi, akamwambia yuko pale, akamwambia mlete. Kaletwa ngamia, akamwambia irka, panda ngamia wako. Kaifunga funga paseli ile, kamkunjia, kampa, akamwambia haya, ipeleke kwa Utba, mwambie la khaira, hakuna kheri, la khaira, hakuna kheri kwa kiongozi ale chakula kizuri, wengine wale wafe na njaa. Mwambie Amirul Mu'minin anakuambia ashbi min almuslimina mimma tashbi'u bihi nafsak, washibishe Waislamu kile unachokishiba wewe, kile unachokula wewe na wao wale. Halwa imetoka Azerbaijan imekuja Madina, inarudishwa tena Azerbaijan, kaambia irejeshe kule. Hii haina maana kwamba hivi vyote vilikuwa ni haramu, lakini ile pupa ya Umar kutoteleza, ile hawasi ya Umar kutotaka kuingia katika mitihani, kujitahidi kwa Umar ahakikishe kwamba kasimamisha adala. Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu wa radhiyallahu anil jamii. Inshallah tunaendelea na bwana Umar, Mwenyezi Mungu atukuze pamoja naye. Siku nyingi hatujawauliza watoto maswali, kwa hiyo leo tutakoma hapa ili na wao wapate kuuliza maswali yao ya kawaida wapate kuyajibu. Inshallah liqa'ul qadim tutakuwa na Umar, na inshallah nadhani tutakuwa tunamalizia historia yake ili tupate kuwahi na masahaba wengine, ili tupate kujua nao historia zake zilikuwa vipi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minin fastaghfiruhu yaghfir